Msikilizaji, hii ni sehemu ya mwisho kabisa simulizi hii ambayo inamhusu kijana Ben. Najua hii sehemu umeisubiri kwa hamu sana kwa muda mrefu, almost 2 days, lakini uniwie radhi kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Mafua yalinikamata kweli kweli na homa. Kwa hiyo hata hii sehemu ya mwisho usikivu wa sauti yangu itasikika vile ambavyo unaisikia sasa hivi. Mafua kwa mbali, lakini tunamshukuru Mungu tuko vizuri kabisa na funga zetu zinakwenda vizuri kabisa pasi na shaka yoyote. Sehemu ya mwisho tulipoishia ni pale ambapo kesi ilisikilizwa karibia miezi miwili mahakamani. Mwishowe hukumu ilitoka na Ben alipigwa hukumu ya kwenda gerezani kwa miaka 10 na bakora za kutosha juu, siku ya kuingia bakora 15, lakini pia siku ya kutoka bakora 15. Yote haya tutafahamu katika hii sehemu ya mwisho kwamba je, kijana Beni ama mtoto Beni juu ya umri ambao yuko nao kwa sasa anaenda kutumikia kifungo gerezani, itakuwaje? Kijana Beni aliona poa tu, wacha iwe, kwa sababu hana cha kupoteza. Beni kwa kuwa bado alikuwa ni kijana aliyekuwa chini ya miaka 18, alipelekwa kwenye gereza la watoto. Lakini katika gereza hilo Beni hakuacha kuwaliza wenzake. Kila siku kesi mpya kumhusu Ben zilikuwa zinatokea. Ben alihamishwa gereza na kupelekwa gereza tofauti, tena mkoa mwingine kabisa tofauti na ule ambao alikuwa anakaa. Maisha mapya kwa Beni ndani ya gereza ambalo lilikuwa na mateso na suruba za kutosha yalianza. Mwanzo Beni alikuwa anajiona anaenda kufa muda wote ule kutokana na dhoruba ambazo alikuwa anazipata. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Beni alianza kuzoea. Beni pale gerezani aliwaongopea wenzake kwamba yeye alifanya matukio ya kuua watu watano kwa kuwakatakata na visu na kufungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo pale gerezani kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Beni yupo gerezani kwa kesi ya kuua, tena kikatili kweli kweli. Lakini huku mtaani akina Ima waliendelea na wizi kimya kimya kabisa. Wao wizi wao ulikuwa sio kama wa Beni kila siku. Wao walikuwa naiba mara moja sana kwa mwezi, au kama wana pesa mwezi unaweza ukakatika na hajawahi kutokea tukio lingine lolote lile ambalo lingeweza kuwatia mashakani. Siku, wiki, miezi vilizidi kukatika na hatimaye miaka kadhaa ilipita, huku mtaani Ben akiwa amesahaulika kabisa. Mzee Kipao na yule mke wake mpya tayari walikuwa wamepata mtoto mmoja. Mzee Kipao alikuwa anampenda sana mtoto wake kuliko kawaida, maana alikuwa ni mtoto wa uzeeni na ndo huyo huyo wa pekee kabisa ambaye alikuwa ametokea, kwa sababu wale wengine wote alishawatoa kafara mzee. Kijana Miano ukichaa ulikuwa ushakolea, alikuwa ashaachiwa, yani alikuwa ni mtu wa mitaani kabisa, kulala majalalani, kula vitu vya mauzo, na mzee Kipao alikuwa ashamfuta kabisa kwenye listi kabisa kwamba ni miongoni mwa watoto wake bora kabisa, kwamba siku moja wangelimsaidia katika maisha yake. Upande huu gerezani aliko Ben, kadri siku zilivyozidi kwenda, Ben alizidi kuwa ni mtu hatari zaidi. Yaani alikuwa hataki masihara hata kidogo. Gereza zima walianza kumwogopa kutokana na ukatili wake ambao alikuwa anauonesha. Ndani ya gereza Ben alitengeneza genge lake ambalo lilikuwa linamwamini sana. Yaani alikuwa kama master. Japokuwa alikuwa sio nyapara, lakini Ben alikuwa anaongoza wafungwa wenzake vile ambavyo alikuwa anataka. Kuna siku Ben aliongoza wafungwa wenzake baada ya kwenda shambani, waligoma kufanya kazi kabisa. Miezi na miaka vilizidi kusogea, hatimaye miaka 10 Ben kukaa gerezani ilitimia. Ben alikuwa na tisha kwa kimuonekano. Ben alikuwa ananuka viwango, yaani alikuwa hatari kweli kweli. Ikiwa ni mida saa 10 jioni, muda huo Ben aliachiwa na amekuwa huru kabisa mtaani. Ben alitoka pale gerezani, mazingira yakiwa ni mapya kabisa, maana alikuwa ni mtu mwingine kabisa kichwani mwake. Na kumbuka ulikuwa ni mkoa mwingine kabisa tofauti na ule ambao alikuwa ameuzoea. Ben akiwa hana senti, alianza kukata mitaa huku akiwa na tafakari kwamba anaanzia wapi safari yake kuweza kurejea kule alikotoka. Ikiwa ni jioni, giza lilikuwa linaanza kuingia. Katika pitapita zake Ben alikuta kuna banda la mpira, huku siku hiyo kukiwa kuna game. Watu walikuwa wamejazana sana kwenye kile kibanda, huku watu wakiwa wameacha safari zao katika banda lile, yani pikipiki na baiskeli zao zikiwa nje. Ben alipiga mahesabu katika kuangaza, akaona kwamba kuna pikipiki kubwa sana aina ya Boxer, tena yani ile ambayo ni Mjapani, Boxer ambayo inakimbia kweli kweli. Kijana Ben akiwa hana hofu kama kawaida yake, aliisogelea ile pikipiki. Kutokana na kuishi mitaani muda mrefu, alikuwa na utundu kabisa kuhusu pikipiki. Ben alikuwa na uwezo wa kuchokonoa na kuiba pikipiki bila hata kutumia ufunguo wote ule. Kweli alifanya ule utundu wake na pikipiki iliwaka pale. Ben alipopanda pikipiki ile na kuondoka nayo kama ya kwake, baadhi ya wapita njia walimuona, ila ndo hivyo tena, waliguna tu na hawakujua jamaa anaiba. Maana ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama mtu anaweza akaiba pikipiki mitaa ile. Giza lilikuwa limeanza kuchanganya. Ben aliweza kuuliza njia inayoelekea mkoani ambako yeye alikuwa anataka kwenda. Waungwana walimuonesha Ben njia ambayo ilikuwa inaelekea huko. Ben akiwa hana hata wasiwasi, huku pikipiki yake ikiwa ipo on, alienda kwenye station ya mafuta. Ben aliwaambia kwamba wamjazie full tank, yaani alikuwa anaongea kwa kujiamini kweli kweli kama vile ana pesa. Madamu wa watu ambaye siku hiyo alikuwa zamu pale katika kituo cha mafuta kama alivyoambiwa, aliweza kutia lita za kutosha kwenye pikipiki. Baada ya kumaliza tu, Ben alifunga mfuniko. Alijifanya kama vile anataka kuangalia mfukoni kwamba kuna kiasi cha pesa. Yule dada alipozubaa tu kidogo na kuangalia pembeni, Ben alitoa pikipiki kwa spidi kweli kweli kama anataka kupaa. Dada wa watu alipiga kelele lakini hawakusaidia chochote. Baadhi ya watu walijaribu kumfukuzia Ben, lakini kijana alikuwa anatembea kama kachanganyikiwa. Ben alianza kukata kilomita kwa kutumia ile pikipiki. Usiku kucha Ben alitembea na pikipiki mpaka ile pikipiki ilipata moto kwelikweli. Majira saa 9 za usiku mafuta yalimwishia Ben, maana ulikuwa ni umbali wa kutembea kilomita nyingi kwelikweli. Bahati nzuri Ben alipata lifti kwa watu wa gari ya masafa marefu. Jamani, hiyo pikipiki mnaiona hapo? Naiuza 200,000 tu, zinatosha. Wakiwa ndani ya gari huku pikipiki imepakizwa nyumbani, Ben alianza kuongea. He, pikipiki mpya hii unauza 200,000? Wewe mwenetu, pikipiki ya wizi nini hiyo? Dereva huyo wa roli aliweza kuzungumza, ukimuuliza Ben kwa mshangao kweli kweli. Ben akawajibu kwamba oya, mimi waga sitaki kupindapinda wala kupindisha maneno. Hii pikipiki mimi nimeiba. Tena nimeiba mbali mno. Sidhani kama mtu akinunua na kuanza kutumia huku anaweza kukamatwa. Ben aliwachana ukweli wale watu. Kutokana na pikipiki ilivyo bora kabisa, pamoja na kwamba ni pikipiki ya wizi, wale jamaa waliamua kumpatia hizo 200,000 Ben kama alivyotaka. Ila katika kumhesabia pesa, Ben aliona wale wa jamaa wana mabunda ya pesa za kutosha. Sijui walikuwa wametoka kuuza mzigo, sijajua. Pale pale tamaa ilianza kumwingia taratibu Ben. Aliona iweze kuwa kweli. Aliziona pesa alafu aziache hivi hivi. Safari ile iliendelea mpaka karibia mida saa 3 asubuhi. Na tayari walikuwa wameshaingia mkoa ambao Ben alikuwa mwenyeji. Japo mjini bado walikuwa hawajafika. Ben akiwa kakaa huku anajenga mawazo kichwani mwake, aliona kuna bonge moja la spana pale mbele kwenye dashboard ya gari. Wewe mwanangu, nimeona mna pesa za kutosha. Kabla sijafanya unyama wote ule wa kutisha, naomba nipatie hizo pesa mara moja niondoke. Ben aliongea maneno ambayo alifanya wale jamaa waanze kucheka, maana aliongea kama kichaa asijitambua. Oya, wewe unaongea nini eti? Au uko gerezani ulikosema kwamba ulikuwa wamekuchanganya vizuri? Atakuwa aliolewa au gerezani, ndio maana akachanganyikiwa. Maana nasikia gerezani huko kuna maboya kabisa wanaolewa. Da, jera mbaya sana. Wale majamaa walianza kuropoka baada ya Ben kuongea maneno yale. Oya wanangu, mimi nanuka damu vibaya mno. Kuwa sioni tabu. Bora mnipe pesa mara moja niondoke zangu.
Naomba muondoke kwa amani kuliko kuniletea mimi visanga hivyo. Beni aliongea kwa ukali. Awamu hii sura ilibadilika kabisa kuonesha kwamba alikuwa anamaanisha. He, wewe mwanangu, huyu jamaa vipi huyu? Anaongea kitu gani eti? Ndio maana nilikataa kumpatia lift mtu yoyote njiani huyu. Vichaa kama ndo wanasumbua baadaye. Dereva ile roli alizungumza na kondakta wake na aliongea kwa kupaniki kidogo. Ben alichukua ile spana ambayo ilikuwa ipo mikononi mwake, alimwasha nao dereva kwenye paji la uso. Dereva yule alisimamisha gari katikati ya barabara bila kupenda kabisa, maana alianza kuona mawenge. Konda naye kwa kujihami alinyanyua kiti na kuchukua bonge la upanga ambao walikuwa wanatembea nao. Muda mwingine uoga hausaidii kabisa. Kwa hiyo yule kondakta alikuwa hajawahi kumfanya mtu kitu chochote kibaya. Yaani kifupi alikuwa hajawahi kumkata mtu kitu chochote au kumpiga mtu yoyote. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye vita kama hii. Beni kwake ilikuwa ni kawaida tu. Kwa hiyo baada ya Konda kuchukua upanga, badala ya kumkata nao Beni aliutupia tu kwenye yani alimpigia tu kwenye ubapa. Katumia ule ubapa kumpigia Ben. Maana Ben alikuwa kainama na kumkandamiza ule dereva. Ben aliinuka na kukuta Konda kashika ule upanga akiwa anamtishia. Oya mwache. Na ukata sasa hivi na upanga, oya oya oya. Konda akiwa anaigiza kama vile muhuni alijaribu kumtishia Ben. Ben yeye upande wake alikuwa haigizi hata kidogo. Alikuwa anafanya kwamba kijana yuko serious kuliko kweli. Kijana Ben aliunyaka ule upanga na kumpokonya yule jamaa bila huruma yote ile. Ben aliwacharanga wale majamaa na upanga kama anataka, yani kama vile anakata nyama buchani. Baada ya kuona wako hoi, alizama kwenye kimkoba na alichomoa pesa karibia zote na kushuka kwenye gari huku shati lake likiwa limeloa damu. Bahati mbaya au nzuri, kuna jamaa wa bodaboda alikuwa anapita pale. Baada ya kukuta ile taharuki, alisimamisha pikipiki na kuanza kumuuliza Ben kwamba kuna nini mpaka wamesimamisha gari ile pale katikati ya barabara. Yule dereva pikipiki bahati mbaya aliona kwenye gari kwamba kuna unyama umefanyika vibaya mno. Akiwa anataka kupiga makelele tu, Ben alimdaga na alimtanika bonge la ngumi kifuani mwake. Yule jamaa mpaka alitema damu na kukohoa kweli kweli, maana Ben alikuwa na nguvu kuliko za kawaida. Yule bodaboda akiwa anataabika, Ben alichukua pikipiki ya yule jamaa na kumwacha nayo. Alitokomea huko. Yaani alikuwa anatembea kama vile na paa. Waliomuona walibaki wameshika vichwa tu kwamba yule kijana asingeliweza kuchukua dakika 20 mbele kwamba angelikufa. Ben alifika mjini tena alikuwa kifua wazi. Maana ile shati lake kutokana na kuwa na kuloa vile madamu na nini matone alikuwa ameshalitupa, alivua na kulitupa. Akiwa anaingia mjini, Ben alipishana na askari wakiwa wapo spidi wanaelekea eneo la tukio. Maana ilikuwa ni nje ya mji kidogo hivi, kwa hiyo zilibaki maili chache sana waweze kukaribia kuingia katika mji ule ambao walikuwa wanaelekea. Kijana Ben akiwa anazidi kukata mitaa, aliona kuna nguo za mitumba zinauzwa njiani. Ben alishuka na kununua t-shirt lake. Baada ya hapo alitoa noti nyekundu moja na kuondoka. Yaani yule jamaa alikuwa ulizi hata bei, anawapa tu na kuondoka zake. Yule muuza mitumba alikuwa anauza shilingi 3,000 na alishangaa akachukua shilingi 10,000 yote. Yaani hakika jamaa alibaki anacheka tu peke yake siku nzima kwamba ili zali leo ni zali la mentali. Ben alijaza mafuta kwenye pikipiki na ile safari yake iliendelea pale mjini, na aliamua kupitiliza kijana akiwa kama mzuka. Alikuwa anakata mapori kuelekea vijijini ndani ndani huko kabisa, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kwa mganga kule kijijini kule ambako aliwahi kusaidiwa. Siku hiyo Ben alitembea mno na kazi yake ilikuwa ni kuongeza mafuta tu njiani. Hatimaye ikiwa ni saa 5 usiku akiwa vijijini, mafuta yalimwishia. Ben aliitelekeza ile pikipiki sehemu na kuanza kutembea kwa mguu. Mida saa 11 alfajiri ndio muda Ben aliingia pale kijijini. Ben alikuwa amechoka mwili wote. Kwanza Ben alikaa na kuhesabu zile pesa, alikuta zipo kama milioni 4 hivi. Ben alibaki anacheka peke yake, huku akiwa hajali kama alikuwa amefanya tukio la kutisha huko nyuma.
Ben moja kwa moja alielekea mpaka kwa yule baba ambaye miaka 10 iliyopita alimfanyia dawa ya kumpatia herizi. Ben alikuwa anaumwa haswa. Dawa za kienyeji zilikuwa zijafanya kazi yoyote ile katika mwili wake. Baba yule alikutwa anauguzwa na binti yake. Kwanza baada baba yule kumwona Ben tu alifurahi mno. Da, kijana, bora nimekuona. Maana hapa kijijini nina maadui kuliko kawaida. Muda wowote ule naweza nikafa. Naomba pindi nikifa huyu binti yangu mchukue uende naye huko ambako ulikotoka, maeneo ya mjini. Kabla hata Beni hajaeleza kile kilichomleta pale, baba yule alitoa wosia mapema sana. Maana alikuwa anaona kabisa kwamba muda wote ule anaweza akafa. Akamwambia mzee, mimi sijajia hicho. Kuhusu binti yako hiyo sio shida yangu kwangu kwa sasa. Ila mzee, mimi nilikuwa nataka kuongezea dawa na kunipa herizi yenye nguvu zaidi. Unajua mimi nilikuwa gerezani nimekaa miaka 10. Na dawa zako uliniambia kipindi kile kwamba siwezi kukamatwa, lakini nilikamatwa. Ben alitoa maelezo huku akiwa kama anamlaumu sana yule mganga. Akamwambia, sikiliza. Kijiji cha 4 kutoka hapa kuna kijiji kimeshatelekezwa kwa sababu ya kuwa na wanyama wakali na wadudu wa kutisha. Ukifika huko katika kijiji hicho kuna mti mkubwa sana kuliko miti yote. Kwenye mti huo kuna chungu kikubwa kilichotengenezwa na nyasi kavu. Kwa hiyo utakifunua hicho chungu, mpaka hapo utapata msaada ambao ulikuwa unahitaji. Baba yule akiwa na kohoa alitoa maelekezo. Mzee, tafadhali naomba utoe maelekezo vizuri. Nitapataje msaada? Na je, kuna mtu anaishi humo katika hicho chungu? Na baada ya kukifunua nitasemaje? Ben alikuwa anauliza kwa jazba sana. Baba yule kabla hata hajatoa maelekezo kwa Ben, pale pale alifumba macho. Muda huo binti wa yule baba ndo alikuwa anafika kutoka kisimani. Binti alilia kwa uchungu sana akimlaumu Ben kwamba amemuua baba yake. Alikuwa anasema, umemuua baba yangu, umemuua baba yangu. Yule binti baada ya kumkuta Ben mule ndani aliweza kumlaumu sana. Yaani unarudi unamkuta baba yako amefariki. Yaani alikuwa anaongea mpaka mate yote alikuwa anamkauka. Ben alijaribu kujieleza lakini binti hakuchagua kuelewa lolote lile. Ukilinganisha binti yule alikuwa haelewi vizuri lugha ambayo alikuwa anaizungumza Ben, hapo ndio kabisa ilikuwa lugha gongana. Ben alimwambia yule binti kwamba babako kaniachia wosia, amesema kwamba mimi nitakuchukua ili niende nawe mjini kwa sababu hapa kijijini ana maadui wa kila kona. Hiyo ni kauli ambayo ilifanya walau binti yule atulie kidogo. Yaani habari ya kwenda mjini ilimfanya hasira zake zote juu ya Ben ziishe mara moja. Maana binti huyo alikuwa anasikia tu kwamba mjini kuna raha na maisha mazuri, na ilikuwa ni ndoto yake muda mrefu sana. Basi siku hiyo ilipita, pamoja na kwamba watu walijua kwamba baba huyo amefariki, lakini hakuna hata mmoja aliyehudhuria msiba wake zaidi ya pale msiba tu kuwepo kwa Beni na binti yake. Beni na yule binti ambaye alijitambulisha kwamba anaitwa Ndimai walishirikiana kuchimba kaburi na kumzika baba yule. Binti Ndimai huzuni yake ya kufiwa na baba yake iliondolewa na furaha ya mjini ya kuelekea huko pamoja na kijana Ben. Siku nyingine ilipita na hapo sasa ilibidi Beni aulize kijiji ambacho alielekezwa na yule baba. Aliuliza watu ambao walikuwa wanapita njia, wengine walikuwa wanaelekea vijiji vya karibu kabisa. Beni aliamua kwenda huko akimtaka binti Ndimai abaki. Kutokana na kwamba binti huyo alikuwa na hofu ya kuachwa na Ben huko mjini, hakukubali kubaki. Japokuwa kijiji ambacho Ben alikuwa anaelekea kilikuwa kinatisha kweli kweli. Lakini Ndimai alidai kwamba anaenda na Ben vivyo hivyo, hawezi akaachwa peke yake pale. Basi wawili hao siku hiyo iliyofuata alfajiri na mapema kabisa walianza safari ya kuelekea huko kijijini. Kila mtu aliyewaona wanaelekea njia ya huko alikuwa anawashangaa sana na kuonea huruma.
kwamba wale wataenda kuteseka tu na kukuta mambo magumu sana. Mida saa 6 mchana, wawili hao Ben na Ndimai walitia timu kwenye kijiji hicho ambacho kilisadikia kwamba kuna wanyama wakali sana na mizimu. Kwanza, baada ya kufika walianza kusikia kelele za ajabu sana, huku vitu mbalimbali vikiwa vinakatiza huku na kule. Kijana Beni alikuwa hana hofu kabisa hata kidogo. Yeye alikuwa anautafuta huo mti mkubwa ambao yule baba aliusema kwamba aweze kuufikia mara moja. Katika kuzunguka kwake kwa mbali, Beni aliona huo mti, ila muda ule ule kuna mbwa mwitu ambaye alikuwa ni mkali sana alijitokeza. Beni alipoangalia macho ya yule mbwa mwitu ilikuwa sio macho ya kawaida. Beni naye hakupepesa macho, alimkazia yule mbwa mwitu macho yake mpaka yule mbwa aliondoka mwenyewe. Beni baada ya kufika pale kwenye mti, ni kweli aliona kuna nyasi zimeviringishwa mithili ya chungu. Beni alifungua zile nyasi pasi kujiuliza mara mbili mbili, na Beni aliamini kwamba kwenye chungu kile huenda atakuta kuna vitu ambavyo vimewekwa kama herezi na vitu vingine. Baada ya kufunua kile chungu, pale pale ule mti ni kama ulianza kuzunguka, huku Ben na Ndimai wakiwa wanaona kama ni dunia nzima inazunguka. Lakini hafla Ben na Ndimai walianza kuzungushwa kwa kasi na upepo ambao ulikuwa unatoka katika ule mti. Wawili hao walijihisi kama wanashuka chini ya dunia, yaani walikuwa kama wamebebwa na lifti, halafu wanashushwa kwa kasi tena kukiwa kuna giza totoro. Ben na yule binti walikuja kushtuka wapo sehemu ambayo hata hawajui kabisa. Kulikuwa ni porini, huku kukiwa na kigizagiza cha alfajiri. He, jamani, si ilikuwa mchana? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ben sasa rasmi alianza kupata hofu. Karibu kwenye makazi yangu vijana. Kujiamini kumefanya mmefika hapa. Ghafla wakiwa na shangaa, kuna mtu alijitokeza. Alikuwa ni kijana mdogo tu mwenye muonekano mzuri kabisa na wa kitanashati. Kwani hapa ni wapi? Ben aliuliza. Naomba mnifuate. Yule mtu aliongea na kuanza kuongoza njia. Ni kweli Beni na Ndimai walianza kumfuata. Safari yao ilienda kuishia kwenye pango lililokuwa ni pango kubwa kweli kweli. Ndani ya pango hilo kulikuwa na vitu vya kutisha na wanyama wa kutisha. Yaani kama una roho nyepesi, yaani watakukuta tu umejizimia mwenyewe huko na kujisaidia. Kijana, najua shida yako iliyokuleta mpaka kwenye ngome yangu. Kijiji hiki chote ni ngome yangu mimi. Hakuna mtu atakatiza nisimuone. Yule kijana aliongea kwa kujigamba kweli kweli. Yaani mtaalam, mimi nataka niwe mtu wa ajabu niliyeshindikana. Nataka niwe na uwezo wa kuingia benki na kupora pesa zote nikatoka. Nataka niwe napotea kwa kama upepo. Hakuna silaha ambayo nataka izame kwenye mwili wangu. Beni alitoa maelezo kwa mizuka kweli kweli na msisitizo, huku akiwa anajikubali kweli kweli, maana pesa kutosha alikuwa nayo tayari. Upo tayari kufa mwezi mmoja ili uweze kuwa mtu wa ajabu? Hili ni swali ambalo yule mtaalamu kijana alimuuliza. Nife tena? Yaani nife ili iweje? Beni macho akiwa amemtoka aliuliza. Yes. Kutokana na wewe ulivyotaka. Inatakiwa mwezi mmoja ufe huku mwili wako ukiwa sehemu maalum. Kila kiungo cha mwili wako kitapata kinga na dawa kulingana na wewe ulivyotaka. Na nafsi yako itachukuliwa kwa huo mwezi mmoja na mizimu yangu ili kujazwa nguvu ya kutosha. Yule mtaalamu alitoa maelekezo. Una uhakika siwezi kufa moja kwa moja? Kutokana na roho ngumu ya Ben, aliona kufa mwezi mmoja kwake sio issue, ili mradi tu jambo lake liweze kutimia. Alishuhudia mtu mwenye roho ngumu kweli kweli. Yaani alikuwa hajawahi kuona mtu mwenye roho ngumu kweli kweli yule kijana. Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa mtaalamu kumshuhudia mtu mwenye roho ngumu kama ile, ambaye hachukui muda mwingi na kuchukua maamuzi magumu. Tangu aanze hizo kazi zake, hilo sharti hakuna mtu ambaye alikuwa amewahi kukubali hata siku moja.
Wengi wao walikuwa wanaishia kuchukua nguvu za kawaida zenye masharti mepesi na kutokomea. Mtaalamu yule alimhakikishia Ben kwamba atakuwa salama, kwa hiyo alimnyoshia mkono. Kwanza mwanaume hakujiuliza hata mara tatu wala kusita. Ndimai yeye aliamua arudi nyumbani na alisaidiwa kutoka katika kile kijiji kurudi nyumbani. Ben alipewa dawa na alikunywa. Kwanza baada ya kunywa tu, Ben alihisi kama vile utumbo wake unakatakatwa na kisu. Akawa analalamika pale kwa mtaalamu kwamba mbona kama amepewa sumu, anataka afe? Ndilo swali ambalo alimuuliza mtaalamu. Ben akiwa anaugulia maumivu alimuuliza yule mtaalamu. Akasema yes, si tumekubaliana ufe mwezi mmoja. Hiyo ni sumu ya kuua ndani ya mwezi mmoja, lakini nafsi yako itarudishwa ikiwa mpya kabisa. Yule mtaalamu alitoa maelekezo vizuri. Ben alizidi kujinyongorota huku moyoni mwake akiwa anasema potelea pote, hata nikifa ni sawa tu. Ni kweli Ben alikata moto pale pale na pumzi zake zilikata kabisa. Baada ya hapo mwili wake Ben ulichukuliwa na kwenda kutumbukizwa kwenye kidimbwi kidogo ambacho kilikuwa na maji mekundu kama damu. Siku zilizidi kusogea. Kila siku yule mtaalamu alikuwa anamwaga dawa kwenye hicho kidimbwi, zilikuwa ni dawa za aina tofauti tofauti. Yaani Ben ni kwamba mwili wake ulikuwa unapatiwa dawa za kila rangi. Kutokana na imani ya Ben kwa yule mtaalamu, yaani mtaalamu yule alikuwa anataka afanye kweli. Alikuwa anataka amfanye Ben awe mtu asiyewezekana kabisa kwa njia yote ile ya kichawi na macho ya kawaida. Hatimaye mwezi ulikamilika. Lakini kutokana na kwamba yule mtaalamu alikuwa anataka Ben awe mtu wa tofauti, aliweza kuzidisha dose. Mwezi na wiki mbili zilipita, hapo ndipo alimtoa Ben kwenye yale maji. Mwili wa Ben ulikuwa kama umevunda, yaani ulikuwa na baridi kwelikweli. Ben alinyunyuziwa dawa kwenye pua zake na zingine kuwekwa mdomoni. Baada ya masaa machache, kijana Ben alipiga chafya pale pale, aliweza kurudi kwenye hali yake kawaida. Mtaalamu, mwezi umeisha tayari? Ben akiwa anaona kama alilala jana tu aliuliza. Mtaalamu alimjibu kwamba mwezi umeisha kweli. Kwa hiyo dawa tayari au ndio utaanza kunipa tena? Kijana, kila kitu kiko tayari. Hapo uliko kufull package. Hakuna kiumbe yeyote yule chini ya dunia atakaa kukutisha wala kukukamata wewe. Hakuna silaha yoyote ile ambayo itatengenezwa na mkono wa binadamu ndiye itakaye kujeruhi katika mwili wako. Mtaalamu yule aliongea maneno matamu sana ambayo Ben ndo alikuwa anataka. Hapo sawa mtaalamu, kama kuna kitu hakijakamilika niambie nife tena mara nyingine tena. Mimi ni poa tu kwangu. Ben alikuwa na roho ngumu kweli kweli mpaka mtaalamu yule alikuwa anashangaa. Ujue dawa nilizokuweka zina nguvu mno. Ndio maana hizo dawa hawezi kupewa mtu yote yule akiwa na pumzi ya kawaida. La sivyo atakufa moja kwa moja. Tunampatia mtu hizo dawa akiwa kwenye hali kama ambayo ulikuwa nayo wewe. Nia na madhumuni kuepusha madhara makubwa. Mtaalamu yule alitoa maelekezo vizuri. Kijana Ben alipewa pete ambayo aliambiwa itamuongezea ulinzi wa ziada, japokuwa mwili wake ulikuwa na ulinzi wa kutosha. Mtaalamu yule alimpatia Ben baadhi ya maelekezo namna kutumia nguvu hizo ambazo alizopewa. Mtaalamu alimwambia Ben kwamba kitu ambacho nakuonya, hizo nguvu zitumike pale zinapohitajika. Usitumie tu pasi ulazima wote ule. Mtaalamu alihitimisha kutoa maelezo yale. Kijana Ben alitolewa kwenye ile sehemu ambayo hata ilikuwa haieleweki kama ni dunia kawaida au ni dunia gani. Baada hapo Ben alianza safari. Alifika kijiji pale nyumbani kwa kina Ndimai na alikuta pashabomolewa na binti Ndimai alikuwa yupo tena. Ben alijaribu kumuulizia yule binti ambaye alitakiwa kwenda naye mjini, lakini hakuna aliyempa majibu ya kueleweka kwamba yule binti alikuwa wapi. Ben aliamua kuachana naye. Safari ya kuelekea mjini ilianza, huku Ben akiwa na mawazo makubwa sana kichwani mwake. Yaani alichokuwa anawaza, Mungu pekee ndiye ambaye alikuwa shahidi yake.
Ila kifupi alikuwa anawaza sana mambo mazito kichwani mwake. Ben alitembea mpaka barabarani, sehemu ambayo alitaka kupanda gari. Ilikuwa ni mida saa 12 jioni. Beni ndipo alipoweza kufika pale. Kijana Beni alishangaa kumkuta Ndimai yuko pale barabarani. Yaani namna binti Ndimai alivyokuwa na hamu ya mjini, alikuwa analala barabarani siku zote akiwa anamsubiri Ben atakapotokea ili naye aweze kujitokeza. Ben alishangaa sana. Ndimai, usitaki kuniambia kwamba ulikuwa hapa kutokea siku ulioondoka kule kijijini? Ben alimuuliza kwa mshangao sana. Ndimai alimjibu Ben kwamba hapana, nina kama wiki 2, maana kule kijijini nilivamiwa nusuru ni uwawe, na hapo ndipo nilipoamua kukimbia kunusuru maisha yangu. Ndimai akiwa na furaha kumwona Ben alieleza. Ndimai, kwani babako kitu gani kibaya ambacho alikifanya mpaka kijiji kizima kiweze kumchukia namna ile? Ben aliuliza. Ila kabla Ndimai hajajibu, mara kuna gari aina ya Kenta ilikuwa imebeba mizigo ilipita pale. Kutokana na muda kwamba ulikuwa umeenda sana, gari za abiria zilikuwa hakuna, Ben aliamua kuomba lifti kwenye ile Kenta. Kutokana na kwamba Kenta ile ilikuwa imebeba mazao, Ben na Ndimai ilibidi wakae juu ya magunia, maana mbele kulikuwa kuna watu kama watatu. Safari ya kuelekea mjini ilianza, huku upande wa binti Ndimai ikiwa ni mara yake ya kwanza kupanda gari. Katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kupanda gari hata siku moja. Basi binti huyo alikuwa anaona raha kwelikweli juu ya magunia pale, maana alikuwa anahisi magari yote yako hivyo duniani. Angelijua kuna wengine wako Ulaya huko wamepanda mandege. Basi kenta ile mjini iliingia mida saa 10 usiku. Ben na Ndimai walitafuta sehemu na kutulia mpaka palipopambazuka. Ndimai alikuwa anaacha mdomo wazi tu kwa mshangao mpaka nzi kulikuwa naingia mdomoni, maana ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuona majengo mazuri na marefu yaliyobebana juu juu. Beni kutokana kwamba alikuwa na pesa za kutosha ambazo alipora mwezi mmoja uliopita, aliamua kwenda kuchukua chumba kwenye hoteli moja na aliweza kulipia kwa siku 3. Wakati anajitafuta, ilikuwa ni hoteli ya kifahari kweli kweli. Baada ya hapo, yeye na Ndimai walienda kwenye duka la nguo na kununua pamba. Hakika walipendeza kweli kweli. Binti Ndimai alipelekwa saloon na kusafishwa uharara wa kijijini kule. Hakika siku hiyo Ben ndo aligundua kwamba Ndimai ni binti mrembo kweli kweli. Yaani alikuwa na ule urembo ambao ulikuwa ni asilia kabisa. Basi siku hiyo Ben alimzungusha Ndimai maeneo mbalimbali jiji lile ili aweze kujionea watu wanavyoishi. Kila kitu kwake yule binti Ndimai kilikuwa ni kigeni, yaani alikuwa na shangaa haswa. Usiku ulipofika walienda pale pale kwenye hoteli na kulala. Beni mambo ya wanawake yalikuwa ni sufuri kabisa. Pamoja na kwamba walilala Ndimai chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini Beni alibaki kukoroma tu kama jenereta. Kuna muda mwili wake ulisisimka pindi alipomgusa Ndimai, ila ndio hivyo tena, hakujua aweze kuanzia wapi. Yaani ni mwanaume ambaye alikuwa ni bikira kabisa. Siku nyingine ilifika, Ben na Ndimai walitoka kwenda kuzurura mtaani. Ila wakati Ben anatoka pale hotelini asubuhi ile, kuna kitu aliona, kitu ambacho kilimfanya apange jambo kubwa kweli kweli pale. Msikilizaji, ni kitu gani ambacho Ben alikiona? Ben aliona kesha wa ile hoteli akiwa kabeba box la pesa anaingia nalo kwenye lifti. Ben pale pale naye alikimbilia kwenye lifti na kumwacha Ndimai akianza kuzubaa kabisa. Keshia wa ile hoteli alienda mpaka ghorofa ya 5 kabisa, huko floor ya 5, ambapo Ben naye aliishia katikati ya hiyo ghorofa. Yule keshia hakuwa na wazo lolote kwamba kuna mtu anamfuatilia. Moja kwa moja aliingia mpaka kwa chumba ambacho juu ya mlango kilikuwa kimeandikwa accountant mkuu, muhasibu mkuu. Baada ya Ben kuona alizugazuga pale na kushuka chini, basi Ben na Ndimai waliondoka, huku Ben akiwa akapata wazo lake kichwani. Hoteli ile ilikuwa ni hoteli maarufu kubwa ambayo ilikuwa inapokea wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Pesa zote zinazokusanywa kwa siku Kila inapofika saa 4 asubuhi zinapelekwa kwenye ofisi ya mhasibu mkuu. Baada ya hapo siku mpya inaanza. Ikifika tena kesho yake mahesabu yote yanapelekwa kwa mhasibu mkuu kabisa katika ghorofa hiyo, floor namba 5. Baada ya wiki moja kupita, anabeba pesa zote na kupelekwa benki. Huo ndio ulikuwa mzunguko wa hoteli hiyo kwenye upande wa pesa zake. Siku mbili zilipita. Ben alilipa siku moja nyingine kwa sababu zile siku alizokuwa kazilipia zilikuwa zimeisha. Ila Ben mfuko wake ulikuwa unakaribia kuisha. Alikuwa kabakiwa na pesa kidogo sana. Siku hiyo Ben alifanya kazi ya kupeleleza hoteli ile na aligundua kwamba korido zote za hoteli kuna kamera maalum kabisa, yani CCTV kamera. Ben alipeleleza chumba ambacho kinachounganisha kamera zote, yani control room. Alifanikiwa kukipata na Ben aligundua katika chumba kile kuna kuwemo na watu wawili tu. Basi masaa alisogea, ilifika siku mpya. Ben aliamka asubuhi kabisa na mapema. Wakati wanafanya usafi, yani wale wafanya usafi, Ben alikuwa anakatiza katikati ya korido kuichora mazingira. Mwanaume alikuwa hataki giza ndio afanye wizi, yeye alikuwa anafanya mchana tu kukiwa na mwanga ndio alikuwa kapanga kufanya tukio. Baada ya Ben kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, aliweza kurudi kwenye chumba chake vizuri kwa utaratibu, na hakuna hata mfanyakazi yote yule usafi mmoja ambaye aliweza kumgundua kwamba huyu kijana ana jambo fulani. Yani alikuwa anapita tu kama mtu ambaye au kama mteja ambaye alikuwa na mingo zake za kawaida. Baada ya Ben kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, aliweza kurudi chumbani kwake. Alimwambia Ndimai kwamba Ndimai, naomba ukae humu ndani utulie, usitoke mpaka niweze kurudi. Haijalishi ni kitu gani kinatokea, ila naomba ubaki humu ndani, maana najua wahudumu watakuja kwa sababu pesa itakuwa imekwisha. Na ni kweli pesa yao imeisha na wanahitaji kulipa pesa nyingine kwa saa 4 hii asubuhi. Ila wakija waambie kwamba nakuja kulipa muda sio mrefu, kwamba nimetoka. Umeendelea vizuri? Hayo ilikuwa ni maelezo ya Ben ambayo alikuwa anamwachia binti Ndimai. Ben alichukua kisu chake ambacho alikuwa kanunua, tena kisu ambacho kilikuwa kina makali kweli kweli. Alichukua na begi lake mgongoni. Ben alitoka na kwenda kuingia kwenye lifti. Ben alipanda mpaka juu kabisa kwenye ghorofa kama 7 hivi. Bila woga wote alienda mpaka kwenye chumba cha control room, yani chumba cha CCTV camera. Aligonga mlango kistaarabu. Nga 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 nga. Kuna jamaa alikuja kufungua. Ah, bro, samahani, huku haturuhusu mtu yote kuingia ndani bila ruhusa. Hebu eleza shida yako. Yule kijana akiwa mlangoni alitoa maelekezo vizuri. Beni aliweza kulazimisha kuingia ndani, kisha alifunga mlango kwa kitasa. Oya, unafanya nini wewe? Zura, Zura, hebu piga simu kwa walinzi. Bonyeza hicho kitufe cha king'ora. Waambie kwamba kuna mpuzi analeta vurugu huko juu. Yule kijana alitoa maelekezo lakini hayakuweza kufua dafu. Aliweza kumueleza binti mwenzake ambaye alikuwa ndani wakitoa hiyo huduma ya kuendelea kulinda yale maelekezo. Lakini kabla hata hajapiga simu, Ben alichomoa kisu na kumkita nacho yule jamaa kwenye shingo. Yule dada akiwa kapatwa na kiwewe akiwa anataka kuanza kupiga makelele pale, Ben alimshika na kumziba mdomo, akamwambia, shh, hebu nielekeze namna kufuta video zote za wiki hii. Halafu ni wapi unabonyeza ili kamera zote katika ile jengo zisiweze kurekodi? Ben alimuuliza yule dada kwa ukali kidogo. Kutokana na presha yule dada baada ya kuona mwenzake kapigwa daga la shingo, alitoa maelekezo yote na kila kitu na alibonyeza mwenyewe. Baada ya Ben kuhakikisha kwamba kamera zote hazifanyi kazi ili kuweza kupoteza ushahidi, alimkata yule dada kikatili kabisa kama vile mishikaki. Aliharibu mitambo yote kisha aliweza kujiweka sawa na kutoka nje. Ben alikuwa anatembea kama hakuna kilichotokea vile. Moja kwa moja alishuka mpaka kwenye ghorofa ambayo kulikuwa na chumba cha mhasibu mkuu katika floor namba 5. Aligonga kwenye chumba cha mhasibu kistaarabu kweli kweli, na kweli alifunguliwa na kuingia ndani. Ehe, tukusaidie nini kaka?
Yule mama ambaye alikuwa ni mhasibu mkuu aliweza kuuliza, "Mama, kabla sijafanya unyama wote ule, hebu nipe pesa zote ambazo zimo humu ndani mara moja." Akiwa anaongea kama utani, Beni alimwamuru yule mama, "Vijana siku hizi mnaweza ukijinga sana. Sasa baba, wenzako ndo walivyo kufundisha eh? Hebu kabla sijakuitia walinzi hapa, toka humu ndani mara moja." Yule mama aliongea kwa dharau. Beni pale pale alitoa daga na kumdaka yule mama, kisha alimweka sawa kumtuliza chini mara baada ya kumzimisha. Beni alimwekea daga shingoni mwa mama, akamwambia, "Pesa ziko wapi? Ongea mara moja." Beni aliuliza kwa hasira. Kutokana na kisu kikiwa shingoni kimekita katika mwili wa mama, mama alionyesha pesa zilipo. Ilikuwa ni draw kubwa ikiwa chini ya meza yake. Beni alipewa mpaka ufunguo, huku yule mama akiwa anaomba aachiwe mara moja. Bila huruma, Beni alimdumbukiza mama yule kisu shingoni mwake na kufanya kile kitu ambacho alikipanga yeye mwenyewe. Beni haraka haraka alizama kwenye drawer, alifungua na kutoa pesa zote. Zilikuwa ni pesa nyingi sana ambazo zilipangwa kuweka kwenye shelf. Zilikuwa zimekusanywa karibia siku 4 pasi kupelekwa benki. Beni alizitia kwenye begi lake lote la mgongoni na kuanza kuondoka. Ila akiwa ndo kafungua mlango tu, machale alimcheza, maana hakuna ishara alizipata kutokana na uwezo ambao alikuwa nao. Na alihisi kabisa kwamba kuna mtu anakuja upande aliko. Beni aliweza kurudi tena mule ndani na kubana nyuma mlango. Alikuwa ni kesha akiwa analeta pesa zilizokusanywa siku hiyo. Kesha yule alipoingia tu mlangoni, kile alichokiona kilifanya ashikwe na ganzi na kudondosha boksi chini. Lakini kabla hata hajaanza kupiga kelele, Ben alimdaka kwa nyuma na kumbana shingo yake ili asiweze kutoa sauti yoyote ile. Kwa kuwa yule dada alikuwa hajabahatika kumuona Ben sura yake, kijana Ben aliona haina haja ya kumaliza. Alimzidishia tu maumivu. Haraka haraka Ben alitoka kwa nyuma, alizama kwenye lifti mpaka ghorofa chini kabisa ambayo ndo chumba chao kilichokuwepo. Moja kwa moja aliingia mpaka chumbani mwake na alimkuta Ndimai jicho lilikuwa limemtoka kwenye TV. Ben hakuwa na mpango kuondoka haraka haraka pale hotelini. Ile mwanaume alihisi vidole vyake vyote vya miguu na mikono vinacheza na kutetemeka. Hiyo ilikuwa ni ishara ya hatari zaidi. Yaani hapo alikuwa anapewa taarifa kwamba achukue tahadhari mara moja. Lakini hii yote ilikuwa ni 9 10 zaidi ni kwamba pete yake iliyokuwa amepewa na mtaalamu, yani pete ambayo alikuwa ameivaa, ilipata moto na kuwa moto kiwango cha juu sana. Yaani ilikuwa ni hatari ama ni dalili ama ishara ya hatari kubwa zaidi kuweza kutokea. Ndimai, tuondoke, Ben aliongea haraka haraka sana. Muda huo huo kelele kutokea kwenye ghorofa za juu zilisikika. Kumbe yule keshia alikuwa hajazimia vizuri, bali alizuga tu kama kazimia ili asiweze kuuawa. Wakati taharuki inaendelea, huku karibia wahudumu wote wakiwa wanakimbilia kwenye kushangaa ghorofa juu kabisa, Ben na Ndimai ndo walikuwa wanatoka, na hata walinzi wote walikimbilia huko juu kwenda kushangaa kelele hizo zilikuwa zimetokana na nini. Lakini ndo muda Ben na Ndimai walikuwa wanatoka. Wawili hao walifanikiwa kutoka mpaka getini kabisa na kuanza kutembea kwa mguu, huku Ben akiwa anaangalia taksi. Ben na Ndimai wakiwa wapo nje ya hoteli wanasubiri ile taksi. Mara dakika ile ile tu defender askari ilitia timu pale hotelini ikiwa imejaza askari wa kutosha. Hakuna mtu kutoka. Tunarudia tena, hakuna mtu kutoka. Tunarudia tena, mtu yeyote aliyepo humu ndani ya hoteli hakuna kutoka. Baada ya askari tu kuingia getini, tangazo hilo uliweza kulitoa kutoka kwenye king'ora cha askari. Lilisikika gari ile ya askari, zilisikika sauti za mageti zikifungwa mara moja katika ile hoteli. Ben alicheka kimoyomoyo tu na kuona wale wapuuzi kweli kweli. Mwamba alishatoka yuko nje kabisa na washuhudia kwa macho yake. Baada ya kama dakika 5 taksi ilifika pale. Ben aliita na kupanda ile taksi. Ila akiwa yupo kwenye taksi, Ben alipochungulia nje kuna gari ya kifahari aliiona ndani ya gari Kuna gari ya kifahari aliiona, na ndani ya hiyo gari ya kifahari alimwona mzee Kipao akiwa katulia kwelikweli. Japokuwa umri ulikuwa umeenda sana, ila pesa ilikuwa inamfanya asionekane mzee sana. Wewe mwanangu, kwani hii hoteli inamilikiwa na nani? Beni baada ya kumwona mzee Kipao anaelekea kwenye hoteli, ilibidi amuulize yule dereva taxi. Ah bro, hii hoteli sasa ilikuwa inamilikiwa na muhindi mmoja hivi. Ila miezi kadhaa iliyopita nilisikia mzee Kipao kainunua. Yule dereva aliongea. Samahani, kwani mzee Kipao ana pesa sana mpaka anaweza kununua hii hoteli? Beni aliuliza kwa kumtega dereva. Ah, we, huyu mzee ni balaa. Kaibuka kusikojulikana na ana pesa nyingi sana. Nasikia familia yake yote ashaimaliza kwa ajili ya hizo kafara ambazo anazitoa. Huwezi kuamini. Nasikia kuna timu ya mpira kubwa sana hapa nchini anataka inunue. Japo bado sijajua timu ipi. Huyu mzee sidhani kama kwa hapa mjini, sidhani kama kuna mtu atatamba mbele yake. Yule dereva taxi alitoa maelekezo kumhusu yule mzee Kipao. Basi Beni moyo wake ulipasuka kweli kweli. Lakini mbali na kupasuka ulisuzika vile vile kuona mtu aliyemwibia pesa ni mzee Kipao. Basi Ben na Ndimai walienda mpaka mtaa wa mbali kabisa na ule, walitafuta hoteli na kulipia chumba. Baada ya hapo Ben alikaa na kuanza kuhesabu zile pesa. Zilikuwa ni karibia shilingi milioni 9. Ben meno yake yote ilionekana peupe huku akiwa anajiona kwamba anaenda kuwa mtu mkubwa kwelikweli. Ben akiwa anasherehekea zile pesa huku jicho lipo kwenye TV, mara breaking news ilianza kutangaza kuhusiana na tukio lile ambalo lilikuwa limetokea katika ile hoteli. Kitu kilichomfanya Beni furaha zote zimuishe na macho kumtoka ni baada kusikia kwamba muhasibu mkuu wa hoteli hiyo hajafa, kakimbizwa hospitali na hali yake ilikuwa ni mbaya kwelikweli. Du, yule mbuzi na maana sikumzamisha kabisa. Yuko hai? Beni alijikuta anajiwazia kwa sauti mpaka Ndimai alisikia. Mpaka pale Ndimai alijua kabisa kwamba Ben ndiye ambaye alitekeleza lile tukio. Ben alikuwa hakubali siri yake ivuje. Alijiapiza kwamba lazima ajue hospitali alipopelekwa yule mama ili ikiwezekana kwamba aweze kumalizia kule kule. Siku hiyo ilipita huku Ben akiwa kalala na mawazo mengi kweli kweli. Kulipokucha tu Ben aliamua kwenda kufanya uchunguzi ambao alikuwa anajua yeye. Sijui alitumia njia gani, ila baada ya masaa kadhaa Ben aligundua mama yule hospitali aliyopelekwa, na bila kuchelewa tu Ben safari yake ilienda mpaka pale hospitali. Ben akiwa anaingia getini alipishana na ambulance ya wagonjwa ikiwa inatoka pale hospitali. Ben hakujua ni nani kabebwa. Yeye alizama mpaka ndani kabisa. Ben aliuliza kuhusu mgonjwa yule na aliuliza akiwa kama ndugu yake. Kaka, mgonjwa ndo katolewa muda sio mrefu. Amepewa rufaa, anaenda kutibiwa Afrika Kusini. Maana hali yake sio nzuri. Kwa hiyo muda huu anapelekwa uwanja wa ndege. Hayo ilikuwa ni maelezo ambayo Ben alikuwa anapewa na nesi. Ben ni kama alitoka na wazimu. Yaani alitoka spidi pale hospitali mpaka nesi yule alimshangaa. Lengo la Ben lilikuwa ni kumwahi kabla hajafika uwanja wa ndege. Sijui Ben alikuwa na mpango gani, ila alikuwa anataka afike uwanja wa ndege mara moja kabla ya ile ndege haijaondoka kuelekea huko Afrika Kusini. Ndege ambayo ingemjumuisha yule mama ambaye alikuwa ni mahututi, mama ambaye Ben alidhani kwamba ameshamaliza kabisa biashara. Mama ambaye angelikuja kuwa hai ama angelipona basi Ben angelikwisha kabisa, kwa sababu yule aliweza kumshuhudia kwa uso wake kabisa au kwa macho yake. Ni mmoja kati ya ushahidi ambao ungemwangamiza Ben mara moja. Ndio maana Ben alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Ben alifika nje ya hospitali ile, aliona kuna bodaboda wamepaki. Haraka haraka aliita bodaboda bila hata kuuliza bei, alipanda na kumueleza sehemu anakoelekea. Basi bana, Ben alishuka na kulipa pesa kwa ile bodaboda. Haraka haraka alielekea sehemu ya kuingilia. Ben alikuwa ameshachelewa tayari, wahusika wa mgonjwa wao walikuwa shapita na kuelekea kupanda ndege. Bahati mbaya kwa Ben ilikuwa ni ndege ya kukodi. Huu ni upumbavu gani sasa? Yaani huyu mama sitakuja kunichoma mimi, nianze kuandamwa na maskari nchi nzima.
Ben akiwa pale huku anajisonya na kujilaumu, aliweza kujiongelesha mwenyewe. Ila akiwa pale, Ben alipopiga macho mbele alimwona mzee Kipao anatoka mule ndani anaelekea parking ya magari. Macho ya Ben na mzee Kipao yaligongana. Mzee Kipao alimwangalia mno Ben. Mzee yule alimfananisha Ben, yaani kuna akili ilikuwa inasema kwamba Ben ni kama nimeshawahi kumuona sehemu. Uvumilivu ulipomshinda mzee yule, mzee Kipao aliamua kumsogelea Ben na kumuuliza, "Kijana, samahani, kuna mahali nimewahi kukuona? Nahisi kama nakujua." Mzee Kipao aliuliza. Lakini Ben alimjibu kwamba huenda mzee unanijua, maana mimi pia ni msanii naigiza movie mbalimbali hapa nchini. Huenda umewahi kuniona kwenye TV au kunisikia kwenye redio. Ben akiwa anajiamini alidanganya. Lakini mzee Kipao alijibu kwamba sidhani kama ni kwenye TV. Ujue mimi sio mpenzi sana kuangalia tamthilia au movie. Mzee Kipao aliongea. Basi itakuwa ni kwenye mambo ya taarifa za habari. Maana hapo nyuma kuna kituo cha TV nilikuwa na ripoti matukio kutokea mitaani. Ben aliongeza uongo mwingine na alikuwa anamkazia macho mzee Kipao kama kweli hivi. Mzee Kipao aliondoka akiwa anaamini kwamba huenda kweli kamfananisha yule kijana. Ben akazungumza kwamba wazee wengine bwana meyushu kweli yani. Sasa huyu mzee ina maana kweli ananifananisha mimi? Okay, subiri. Nitakuja kukupiga tukio hutaamini kweli. Baada ya mzee Kipao kuondoka, Ben alijiongelesha. Ben aliondoka na kurudi hotelini alikomwacha Ndimai, lakini kijana huyo akiwa anarudi huku yupo ndani ya taksi, kuna gari aliliona lipo spidi kweli kweli. Ben alipochungulia vizuri ndani ya gari, kuna sura Ben aliziona. Japokuwa alikuwa hazijui zile sura kutokana na uwezo wa dawa ambazo alikuwa nao mwilini. Ben alikuwa na uwezo wa kumjua mtu mwizi akimuona tu kwa macho au mtu ambaye alikuwa na nia mbaya. Kwa hiyo Ben alikuwa na uwezo huo ambao ulikuwa na uwezo wa kiwango cha juu sana. Pia alikuwa na uwezo wa kujua kama kitu fulani huyo mtu kaiba cha kwake au si cha kwake kupitia kumtazama usoni mwake. Ben alipoangalia wale wahuni wawili ambao walikuwa wamo kwenye ile gari, aligundua kwamba ile gari wameiba sehemu. "Oya mwamba, hebu kata kona. Fukuzia hiyo gari mara moja tuliopishana nayo." Ben alimweleza yule dereva taxi. Na kweli yule dereva aligeuza gari na kuanza kulifuatilia ile gari ambalo lilikuwa liko spidi kweli kweli kama ambulance. Hakika ile gari ilikuwa inakimbia kweli kweli isivyo kawaida. "Oya mwamba, ongeza mwendo." Gari ilikuwa inaongezwa na dereva taxi na alikuwa anaongeza mwendo kutokana na maelekezo ya Ben ambayo alikuwa anatoa. Basi alimuelekeza yule dereva taxi baada ya kuona kwamba yule dereva alikuwa na mwendo nyoronyoro, huku gari ile ikiwa inawaacha mbali kwelikweli. Ben ilibidi amtishie yule dereva kwamba atamfanya kitu kibaya. Baada ya yule dereva kusikia kwamba atafanywa kitu kibaya na hatopewa pesa, aliongeza spidi, yaani alikuwa kama vile mtu ambaye hajielewi ama mtu ambaye asiyejua sheria barabarani. Gari ile ambayo alikuwa anafukuzia ilienda kuingia kwenye geti kubwa ambalo lilikuwa limejengwa kwa marefu kweli kweli. Yaani fensi yake ilikuwa ni fensi ndefu kama vile kuta za gereza. Baada ya ile gari kuzama ndani, kabla mlinzi wa pale getini hajafunga mlango, ile taksi nayo iliingia moja kwa moja kama iko vitani, nusura mlinzi wa getini agongwe na ile taksi. Ndani ya fence kulikuwa kumejengeka kweli kweli. Kulikuwa na upande mzuri wa parking, yani parking ya siri zaidi. Yani ni zaidi ya magari 30 ambayo yalikuwa yamepaki kule ndani, huku ukiwa na bonge moja la garage. Wale wahuni ambao walikuwa ndani ya gari walishuka huku wakiwa wanashangaa kwamba ile taksi imefuata nini mule ndani. Kwanza hawakushtuka kama ile taksi imewafuata wao, kwa sababu waliamini kwamba huenda hata hao wanadili ambalo wamekuja kulifanya. Kifupi, hilo eneo lilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kununua magari ya wizi, yaani ukiiba gari unaenda kuliuza pale, tena kwa bei nafuu kabisa. Baada ya hapo gari lilibadilishwa kila kitu, yaani kuanzia muundo, rangi mpaka injini za magari. Baada ya hapo gari inaingia mtaani kuuzwa na mwenye nayo hawezi kuitambua kabisa. Ben alishuka kwenye taksi, alipopiga macho aliona gari za kutosha zimepaki.
Kwa macho yake aligundua yale yote ni magari ya wizi. Kulikuwa na mafundi zaidi ya 20 ambao walikuwa wanaendelea na kazi ya kubadilisha magari. Wale wahuni waliofika pale na gari walizama mpaka ndani, huku Ben akiwa anafuata nyuma nyuma. Yaani Ben alikuwa anajikubali kuliko kawaida. Wale jamaa walifika mpaka kwa boss ambaye alikuwa anaendesha hiyo biashara. Ben aliganda mlangoni na kuanza kusikiliza mazungumzo yale kwa ndani. Ilikuwa ni maelewano ya bei kuhusu gari iliyoletwa pale. Kwanza alitoka mpaka nje kuiangalia gari hiyo. Vipi kijana? Naona mzigo? Ama kuna nini hapa? Wakiwa wanatoka, Ben alikutwa na zuga mlangoni. Basi Ben alitoa maelekezo kwamba ana shida. Kutokana na ulinzi ambao ulikuwa upo pale, kiukweli Ben aliona akianzisha vage atajiletea matatizo makubwa sana, kwa sababu pale ndani palikuwa pana ulinzi mkubwa sana. Wale jamaa na bosi walimaliza biashara, walikabidhiwa pesa na kuondoka. Ilikuwa ni gari ya thamani ya bei zaidi ya shilingi milioni 80, lakini wale jamaa walipewa milioni 10 tu. Yaani wao walikuwa hawana hasara yote ile, si gari ya wizi. Baada ya wale jamaa kutoka, Ben aliingia ofisini kwa ule boss. Kwanza kulikuwa na madraw ya pesa yamepangana kwelikweli. Alafu mule ofisini mlikuwa na njemba kama tatu ambazo zilikuwa zimejazia zikiwa zimeshika silaha za moto kwelikweli. Yaani ilikuwa ni biashara haramu ambayo walikuwa wamejipanga, na kifupi hata baadhi ya viongozi wakubwa walikuwa wanaijua ile biashara. Ila ndio hivyo tena, walikuwa nakula kitu kidogo na kutuliza akili zao. Pesa ilikuwa inazungumza. Na hata askari walikuwa wanaijua ile biashara, lakini kutokana na kitu walichokuwa wanapewa walikuwa wanatulia tu na kukaa kimya. Yaani askari wengi walikuwa wanatembelea magari yaliyotokana na wizi ule, na walikuwa wamepewa na bosi huyo huyo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Tido Magari. Yaani yeye alikuwa anasifika kwa kuuza magari yaliyotumika akiwa imara, na kila mtu pale mjini alikuwa anaamini kwamba Tido Magari anaagiza magari kutoka nchi za nje, labda Japan au China. Kumbe sivyo. Bwana huyo kwa siku alikuwa anauza magari zaidi ya 10. Yaani mtu akihitaji gari lililotumika alikuwa anaenda kwa Tido Magari. Tido Magari alikuwa na ofisi mbili. Moja ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa inauza magari ambayo tayari ilishabadilisha. Nyingine ilikuwa ndo ile asiri ambayo kwa mbele ilionekana kama nyumba kuishi mtu, ila kwa nyuma ndo kulikuwa na ofisi ya kununulia magari ya wizi na gari ya kubadilisha magari, kiasi kwamba hata mtu mwenye nalo akiliona hawezi kugundua kwamba lile gari ni la kwake. Beni baada ya kuzama ofisini mule aliuliza shida yake ambayo imemleta pale. Akasema kwamba boss, mimi nataka kufanya kazi na wewe. Beni alitoa maelekezo. Dogo, mbona ueleweki? Mimi nikajua umeleta mzigo au umekuja kunipeleleza? Bwana Tido Magari aliuliza kwa ukali. Sio hivyo bosi. Ujue mimi nimekuja hapa tuongee kwa sababu mimi sio kama wezi wengine ambao unakuta wanaleta mzigo hapa mara mbili mbili kwa wezi. Mimi nataka tuongee kwa sababu nataka kila siku niwe nakuletea mzigo. Sasa nataka uniambie kama upo tayari kuungana na mimi. Beni akiwa anajiamini aliongea sana. Unaongea natoka moyoni? Ujue dogo, katika watu ninaoamini ambao wanapiga kazi kwa mwezi wanaleta mzigo mara 3 mpaka 4. Sasa wewe hiyo kila siku utaweza kufanya kazi au unataka kunipeleleza? Yule bosi alimuuliza Ben. Boss, mimi ndio maana nimekuja kwako ili nikuulize, je, utaweza kununua mzigo kila siku? Nahofia kukuletea mizigo hapa kila siku ukaanza kuleta hofu na kuikataa, maana itakuwa ni mingi sana mpaka hutaamini. Dogo, kama unaweza kuleta hapa mara 10 kwa siku, mimi nitafurahi zaidi. Hapa nilipo ninaoda magari kama 20, ila aina magari hayo sina, na kama ulivyoona hapo nje kuna eneo kubwa sana tu la kupaki magari. Niletee magari tafadhali kadri uwezavyo. Hebu chukua hiyo list hapo. Ukileta magari aina hiyo utakuwa umetisha sana. Yule bosi aliongea maneno ambayo ilifanya Ben auone utajiri huko pale. Ben alitoka mpaka nje, alimkuta yule dereva taxi anamsubiri. Basi wawili wale waliondoka. Oya mwanangu, unajua kuendesha magari wewe? Ya aina zote? Wakiwa kwenye taxi, Beni alimuuliza yule dereva, da, mimi hakuna gari ambayo itaweza kunishinda.
Yaani mimi nimesomea kila kitu, nimesomea udereva wa daraja la juu sana, mpaka tipa naendesha. Yule dereva taxi bwana alijibu kwa kujigamba kweli kweli. Angejua anauliza kwa ajili gani, asingemjibu huyu mtu ambaye ni hatari zaidi katika macho yake. Beni akamuuliza yule dereva kwamba umejenga? Ah, mwanangu, najenga wapi mimi? Kwanza maisha yenyewe magumu. Juzi tu mke wangu kanikimbia hapa kisa pesa. Nyumbani huko kijijini wananitegemea mimi kila kitu mimi. Bosi mwenyewe wa hii taxi jao kweli, nisipopeleka hesabu ya jioni ananitukana kama nini. Nitajengaje? Nitakuwaje na raha maisha mimi? Yule dereva taxi alilalamika kuhusu ugumu wa maisha. Beni aliona ile ndio chansi ya kumchombeza ili kumleta kwenye mingo zake. Vipi? Umewahi kuiba? Beni aliuliza. Ah, enzi hizo kwa mbali kidogo. Vipi kwa mfano nikikupa dili la wizi alafu nikakwambia kila wiki utakuwa unapata milioni 10, utaweza? Na sio wizi, sio kwamba unaiba wewe, yani kazi yako ni kuendesha gari tu. Beni aliongea maneno ambayo alifanya yule dereva yani kazimamisha taxi kwa ule msisimko kwamba kila wiki milioni 10 kudadeki. Da, mwanangu, yani hata sasa hivi mimi niko tayari tu. Yani hapa mjini mimi natafuta dili lolote lile, liwe kuua, kuiba, mi sawa tu, maana sina mwelekeo wote ule katika maisha yangu. Yule jamaa baada ya kusikia milioni 10 alipata mizuka kama yote. Beni aliona hapo ndo penyewe sasa. Okay, mwanangu, hesabu umetajirika. Endesha gari mpaka kwa bosi wako kumkabidhi taksi yake mara moja. Jioni tunaanza kazi. Beni aliongea kama utani. Yule jamaa alienda mpaka kwa bosi na kukabidhi ile taksi. Wawili hao walienda mpaka hotelini ambako Ben alikuwa kamwacha Ndimai. Walipiga piga story mpaka lipofika mida jioni. Wawili wale waliondoka mpaka kwenye pabu moja ambayo watu wenye pesa zao, yaani mapedeje, walikuwa wanakuja pale kula bata. Ndugu yangu, kwani kazi hiyo iko wapi? Wakiwa pale pabu, ule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Fakir aliuliza. Tulia ndugu yangu, wewe subiri maelekezo yangu vizuri. Beni aliongea, na muda huo walikuwa wapo nje kwenye korido wametulia. Mabosi mbalimbali walikuwa wanakuja pale, wengine wanaondoka, huku kila mtu akiwa anakuja na gari lake la kifahari. Kuna baba mtu mzima alifika maeneo yale akiwa na kabinti kabichi kabichi kabisa. Baba huyo alikuwa na bonge la gari, yaani gari hizo mjini zilikuwa zinahesabika sana, na ni miongoni mwa magari ambayo Beni alikuwa kaambiwa na Taido Magari kwamba analihitaji mno aina gari lile. Ni moja kati ya oda maalum ambayo Tido Magari alikuwa anahitaji. Beni alimwangalia yule bosi anavyoshuka kwenye gari. Alimwona bosi kashika ufunguo wa gari, anazama ndani na yule mrembo. Fakir, kaa mkao wa kuendesha lile gari. Umenielewa vizuri? Si unaweza kuliendesha? Beni aliuliza, na Fakir alitikisa kichwa kwamba anaweza kuendesha, japo kuwa alionekana kuwa na wasiwasi mno. Beni alizama ndani. Alimwona yule baba anakaa sehemu yule binti ambaye alionekana kuwa ni mchepuko wake. Na baba yule funguo wa gari alikuwa kaushika mkononi. Baada ya kukaa kwenye meza, ule ufunguo aliuweka pale mezani. Beni alikuwa kama mchawi hivi. Alifika pale mezani na kumshika ule mzee bega. Kitendo cha mzee kugeuka tu na mpenzi wake kugeuka, Beni tayari alikuwa kashachukua ufunguo ule mezani. Ah, samahani mzee wangu, nimekufananisha. Beni akiwa kama anapuliza upepo aliongea. Basi ule baba wa watu alicheka tu, na akili yake kawaida ilikuwa ni kama imeondolewa kwa sekunde. Yaani hizo ni nguvu ambazo Ben alikuwa nazo. Ben alitoka haraka haraka mpaka nje, alimkabidhi Fakiri funguo na kumwambia aliwashe gari mara moja. Fakiri akiwa anatetemeka aliwasha gari na safari ilianza. Na walipofika barabarani, kutokana na uzoefu Fakiri katika magari, aligundua lile gari ni lina GPS. Akamwambia, mwanangu, hili gari lina GPS. Kwa tunakoelekea tunaonekana, tunafanyaje? Fakiri aliuliza. Haraka peleka gereji uweze kuitoa hiyo GPS, au unaona unaweza kuitoa? Ben aliuliza. Fakir alijibu kwamba anajua kutoa ila mpaka kuwe na dhana. Basi Beni na Fakir walienda mpaka kwenye duka la spare, walinunua dhana, kisha Fakiri kutokana na kwamba hata ufundi alikuwa kasomea kidogo, ndani ya dakika 5 aliweza kuitoa ile GPS kupoteza ramani ya gari inapoelekea. Muda huu huku pabu bwana, yule baba watu alikuwa kagundua kwamba ufunguo wake hakuna, na alipotoka nje alibaki kashika kichwa tu. Gari kulikuwa hakuna. Gari alikuwa anaitafuta hadi mifukoni kwenye suruali yake. Lakini huku upande wa pili Ben na Fakiri walikuwa wapo spidi kweli kweli kuelekea huko ambako gari ilikotakiwa inatakiwa ifike. Ndani ya nusu saa walifika na kuzama ndani ya geti, walizunguka mpaka upande wa pili na kupaki gari. Kijana Fakiri mapigo yake ya moyo ilikuwa yanakwenda kasi kweli kweli isivyo kawaida. Bosi Tido Magari alibaki kuacha meno wazi tu baada ya Baro kumwambia kaleta mzigo. Tena ulikuwa ni mzigo ambao Tido Magari alikuwa anautafuta kwa udi na uvumba kwa muda mrefu. Alafu ulikuwa ni mzigo mpya kweli kweli. Kwa hiyo kilichomshangaza bosi yule ni kumfurahisha zaidi. Beni alikuja na ufunguo wake kabisa, kitu ambacho hakuna mwizi yote yule ambaye aliwahi kufanya jambo kama hilo. Ah, dogo, wewe ni hatari. Nimekunyoshia mikono juu. Tido Magari siku hiyo alifurahi kweli kweli. Katika harakati za kununua magari, alikuwa hajawahi kununua gari zaidi ya shilingi milioni 20, lakini siku hii Beni alipewa shilingi milioni 40, japokuwa gari ilikuwa ni kama shilingi milioni 200 hivi. Beni alimkatia Fakiri milioni 10 papo hapo. Siku hiyo nusura Fakiri atembee uchi, yani kwa kuchanganyikiwa. Yani katika maisha yake alikuwa hajawahi kushika hata milioni 2. Fakiri alikuwa haamini kama kazi ndogo vile kapata pesa yote ile. Ila katika kazi ambayo alikuwa anaifanya kwenye taxi alikuwa anashinda asubuhi mpaka jioni ndio anapata 100,000 tu. Ikizidi sana 100,000 na shilingi 50,000. Hiyo ilikuwa ni safari moja ambayo ilianzisha safari nyingine zaidi kwa kijana Ben na Fakir. Wawili hao ni kama walikuwa wamejizima data, yani kila kona ya mji watu walianza kulia kuhusu kuibiwa magari. Ilikuwa haipiti siku 5 Tido Magari hajapokea mzigo kutoka kwa Ben. Siku zingine mpaka mara 2 kwa siku hadi 3. Kilichokuwa kinamfurahisha Tido Magari, Ben alikuwa analeta mzigo ambao kaambiwa unahitajika, tofauti na wezi wengine ambao walikuwa wanaleta magari ya kusuasua. Alafu Beni alikuwa analeta na funguo zake, yani kama vile anatoka kutoa yadi. Siku zilizidi kukatika, ndani ya miezi 5 tu Beni aliweza kununua bonge la nyumba, huku Fakiri naye akiwa kajenga nyumba kifahari. Na wazazi wake walihamisha wote kutoka kijijini na kuwaleta mjini. Kutokana na mzigo wa kutosha tena wa uhakika ambao Tido Magari alikuwa nao au ambao alikuwa ameshaupata kutoka kwa Ben, ni kwamba aliamua kukata mahusiano na wezi wengine wote. Yaani alikuwa hataki mtu mwingine amletee mzigo zaidi ya Ben tu, kwa sababu Ben alikuwa analeta kitu ambacho kimekamilika, yaani mpaka funguo ya gari alikuwa analeta tofauti na wengine. Mmoja wa watu walioathirika na kazi ya kijana Ben walikuwa ni kina Ima, Jerry pamoja na Jeko, ambao kwa kipindi hicho walikuwa wamejikita kwenye wizi wa magari. Na ndo hao Tido Magari alikuwa anawaamini mwanzo mwisho kwamba ndo wezi ambao wanaleta mzigo hata mara tatu. Akina Ima walipeleleza, waligundua mtu anayeleta mzigo kwa Tido Magari ni Ben. Kwanza hawakuamini kumwona Ben yupo uraiani anatamba tena kwa mara nyingine tena akiwa ameshakuwa mtu mkubwa kwelikweli. Watatu hao walikubaliana kufanya jambo ili kuweza kumharibia Ben, ikiwezekana kumkamatisha tena kwa jeshi la polisi kama mwanzo. Siku zilizidi kusogea, awamu hii Ben na Fakiri waliacha kuiba pale mjini na walianza kwenda kuiba mikoani. Maana pale mjini ni kama walikuwa wameanza kushitukiwa hivi. Yaani walikuwa wanaleta mizigo mpaka Tido Magari alikuwa anawaambia wapumzike kwanza. Maana ilifika kipindi watu mitaani walianza kumzungumzia vibaya Tido Magari kuhusiana na magari ya watu ambayo yanapotea. Ila kutokana na kwamba bwana huyo alikuwa anatoa pesa za kutosha kwa askari na baadhi ya viongozi wa juu kabisa, hilo swala yeye kuhusika na wizi lilikuwa linafunikwa tu, kombe mwanaharamu apite. Baada ya mwaka kukatika, Ben alikuwa kajenga nyumba nyingine ya kifahari. Yaani kutokana na nyumba aliyojenga mpaka askari waliamua kumfanyia uchunguzi kijana Ben, wakiamini kwamba anafanya biashara haramu za madawa. Ilikuwa ni bonge la nyumba ambayo kwa pale mjini hakuna ambaye alikuwa amejenga nyumba kama ile. Pale mjini ilibaki ni story tu kuhusu mjengo wa Ben, maana ilikuwa ni kama hekalu.
Na nyumba nzima Ben alikuwa anaishi na Ndimai tu peke yake, yule binti ambaye alikabidhiwa na mtaalamu kutoka kijijini. Maisha yaliendelea huku akina Ima wakiwa wanamuinda Ben, maana aliona ni kama wanaharibia kazi ama Ben anawaharibia ugali wao, japokuwa nao walikuwa wamefanikiwa ila sio sana kama Ben. Kutokana na Tido Magari kumzoea Ben, alianza kumdhulumu pesa. Yaani kuna siku alikuwa hampatii pesa zingine, anampatia mara mwambie sije asilete mzigo. Yaani kiufupi Tido Magari alikuwa anaona imetosha kufanya kazi na Ben, maana alikuwa anaona anakoelekea atakuja kudako na wale ambao anawapa rushwa na hawatomsaidia tena. Tido Magari alikuwa akaanza kufikiria kumuua Ben ili aweze kufuta ushahidi kabisa ambao wa kile ambacho alikuwa anakifanya. Kuna siku Ben aliiba gari ya kiongozi mkubwa serikalini na kupeleka kwa Tido Magari. Hapo ndipo Tido aliamua kumchana makavu Ben kwamba hataki amletee tena mzigo. Kijana Ben aliona poa tu atafanya kazi nyingine, ila baada kama wiki moja Ben aligundua kwamba Tido Magari anamuinda ili kuweza kumuua. Bahati mbaya Ben alikuwa amechelewa kushtukia dili hilo, maana wenzake au mwenzake Fakiri alipatikana ameuawa kikatili mno karibia na nyumbani kwake. Ben baada ya kugundua kwamba amesakwa usiku na mchana na vijana wa Tido Magari, huku akiwa na uchungu wa rafiki yake kipenzi Fakiri kuuawa, siku hiyo Ben aliamua kwenda ofisini kwa Tido Magari, yani kule kule na kununuliaga magari. Ben alikuwa na visu vyake kiunoni kama kawaida yake, tena ulikuwa ni mchana kweupe kabisa. Ben alienda na gari yake kifahari ambayo alikuwa anamiliki kipindi hicho, na kizuri Ben alikuwa kashajua kuendesha, kwa hiyo alikuwa anaendesha mwenyewe tu lile gari. Ben alifika getini. Mlinzi alitaka kuleta za kuleta ubishi wake, ila mlinzi yule alipopiga simu tu kwa Tido Magari aliambiwa kwamba mruhusu aingie. Tido Magari alikuwa anamchukulia kinyonge mno Ben, yaani alikuwa anamwona ni mtu anayebahatisha kwenye kazi zake. Ben alizama mpaka ndani na kuzunguka upande wa pili ambako ndo zilikuwepo ofisi za Tido Magari. Ben alivyoshuka tu kwenye gari, uso kwa uso alikutana na kina Ima ndo wanatoka ndani. Ben, ujue unatuingilia sana kwenye madili yetu. Yaani sasa hivi tumeanza kufanya kazi na Tido Magari, naona umeanza kuja kuja tena. Sasa dogo, tunakuonya, kaa mbali na njia tunazopita sisi, tutakupoteza mara moja. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mikwara kwelikweli kutoka kwa Jerry akiwa anamwambia Ben. Ujue kuna muda natamanigi kucheka ili nibaki na furaha, lakini nabaki kuwa kimya tu. Kwa akili yenu mnahisi kwamba kuna kitu mnaweza kunifanya eh? Sikilizeni nyie. Ninyi ni kama ndugu zangu. Sitaki tufike mbali. Na nikiamua kufanya jambo hapa mjini, mtapotea ninyi mara moja. Beni naye alitia mkwara, basi akina Ima walicheka kweli kweli. Okay Ben, kama unataka vita tunakuruhusu, ila tunakuwa pia humalizi wiki moja hujakamatwa, au sisi wenyewe hatuja kufanya kitu mbaya sana. Ima alitia mikwara pale. Okay, ili kuonesha mimi siko level yenu au level moja na ninyi, naanza na huyu mjinga anayewaweka mjini. Habari zangu mtazisikia kwenye vyombo vya habari tu. Beni akiwa serious aliongea na kuingia ndani. Basi akina Ima waliondoka akiwa wanapasua mbavu, maana walikuwa wanaona Beni hawezi kufanya lolote lile mbele ya walinzi wa Tido Magari, tena walinzi walio na silaha za kutosha. Beni alitembea kwenye korido kwa kujiamini. Kila alipoangalia sura za walinzi ambao walikuwa wamejazana kwenye korido, sura zao zilionyesha kwamba kuna jambo. Yaani Beni alipoangalia tu usoni alijua kabisa wamempangia jambo baya sana. Ni kweli Tido Magari alikuwa kasisitiza kwamba Beni akiingia ndani asitoke akiwa mzima. Kijana Beni alizama mpaka kwenye ofisi ya boss akiwa anajiamini kweli kweli, na alikuwa hana silaha nyingine yoyote ile zaidi ya visu viwili ambavyo alikuwa anaviamini kuliko hata hizo bunduki. Ben, umefuata nini huku? Na unajiamini nini kuja mpaka huku tena ukiwa peke yako? Baada ya Beni kuingia kule ndani, Tido Magari alimuuliza, Bwana Tido, tuliachana kiusalama na kuachana na kila mtu afanye kazi yake. Naona wewe umevuka mipaka, umeamua kumuoa rafiki yangu Fakir, na bado unaona haitoshi, unanitafuta mimi. Naomba nikuulize shida yako, unahitaji nini kwangu?
Ben aliuliza. Tido Magari kwanza alicheka kwa dharau. Shida yangu ni roho yako. Vipi, umeridhika? Tido Magari alijibu kwa kujiamini, na kule ndani kulikuwa na mjemba kama tatu zilizojazia zikiwa zimeshika bunduki. Tido, katika machaka mabovu ambayo umewahi kuingia, basi kwangu umejichanganya. Na huenda hili ndio likawa joto ama majuto makubwa katika maisha yako. Nikwambie, kama unataka kuendelea kupata pumzi, naomba achana na maisha yangu mara moja. Beni aliongea kwa kujiamini kweli kweli. Oh, Beni, labda nikuthibitishie tu kwamba hapa hutoki ukiwa hai na hakuna kitu unaweza kunifanya. Tido Magari aliongea kwa ujasiri kweli kweli na dharau. Muda huo Beni alikuwa anacheka sana. Tido aliwapa ishara vijana wake kwamba wamkamate Ben na kumpeleka kwenye chimbo la adhabu. Ben alinyanyuka haraka haraka sana, yaani mwanaume alikuwa kama kimbunga. Spidi ya Ben ilikuwa ni zaidi ya risasi. Ben alichomoa visu vyake haraka haraka kabla hajakamatwa. Alipita na shingo za walinzi wote wawili, yaani damu ilikuwa inaruka pia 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 pia. Mlinzi mwingine alikoki bunduki kwa ajili ya kumtwanga risasi, alafu kabla hajafanya hivyo tu Ben alimchoma kisu cha tumbo akiwa hajakaa vizuri. Alichukua risasi ile ile tu. Yaani ndani ya dakika tatu walinzi wote walikuwa wako chini. Tido Magari alibaki kama akapigwa na shoti ya umeme, hata maneno hayakumtoka tena. Jamaa alichoma bastola kwenye drawer yake, ila kabla hajafanya chochote kile kubonyeza ile trigger, tayari alishafikiwa na Ben. Ukijitikisa tu na kumaliza. Nipe hiyo bastola. Ben akiwa serious aliongea na Tido Magari, alikuwa haamini kama ni live au anaota vile. Yaani mambo yalikuwa yamegeuka hafla sana, tofauti na alivyofikiria. Msikilizaji, Ben alichukua ile bastola na kumwekea Tido Magari kwenye kichwa chake. Nipe funguo za drawer. Ben alitoa amri na kweli alipewa funguo za drawer ambayo ilikuwa imejaa pesa kweli kweli. Zilikuwa ni pesa za kutosha ambazo Tido Magari alikuwa anatumia kununua magari ya wezi. Zilikuwa ni pesa nyingi mno. Ben alipiga mahesabu kwanza pale pale, alimkita Tido Magari na kutokomea. Bosi yule alikufa pasi kupiga hata kelele, ila kutokana na alivyogonga mlango kwa nguvu na vurugu akiwa anakufa, ilifanya walinzi kama wanne ambao walikuwa pale pale kwenye korido karibu na mlango waweze kuingia ndani. Kitu walichokuta walibaki wameduaa sana. Yaani walikuwa wamemnyoshia Ben bunduki, ila walikuwa wanatetemeka sana. Sikilizeni nyinyi mafala. Nadhani mpo hapa kwa ajili ya kutafuta pesa. Bosi wenu ameshakufa. Pesa ziko za kutosha. Tunachukua pesa tunaondoka. Kama hakuna kilichotokea, kila mtu ataenda kuishi maisha yake anayotaka. Ben alianza kuwashawishi wale walinzi wanne walioingia ndani. Wale walinzi bwana walitazamana bwana, waliona ni kweli. Kama inaingia akilini hivi, kwani kazi ile nani alikuwa anaipenda kufanya ile kazi? Basi pale pale waliweka silaha chini na kuanza kupanga mipango. Ben ndo alikuwa kama kiongozi wao. Walinzi wale walishirikiana na Ben walipanga pesa kwenye maboksi kama manne hivi, yani zilikuwa ni pesa za kutosha sana. Baada hapo walizibeba na kuanza kutoka nazo nje. Pale nje palikuwa na walinzi zaidi ya 10. Pia upande wa gereji kulikuwa na wafuasi wa Tido Magari wa kutosha, wengine wakiwa ni mafundi. Wale walinzi walipoulizwa kuhusu yale maboksi walitoa maelezo ya uongo kwamba bosi wao katoa maagizo. Ni kweli waliachiwa na kupakizwa kwenye gari kwa sababu wao walikuwa ndio walinzi maalum wa kule ndani kwa bosi. Ila walinzi wa pale nje walishtuka baada ya kuona wale walinzi wanne nao wamepanda gari ya Ben na kuondoka. Wale walinzi walipozama ndani walikuwa wameshachelewa. Bosi wao yani Tido Magari na walinzi wa kuaminika watatu walikuwa wameshauawa kikatili mno. Muda huo Ben alikuwa anatembea spidi na gari kama anapaa hivi. Safari ya Ben ilienda kuishia kwenye nyumba yake, jumba la kifahari. Ben yeye alichukua maboksi mawili ya pesa na kuwapatia walinzi wale wengine maboksi mawili na kuwaambia wapotee kabisa mjini pale. Ndani ya masaa machache tu kila kona ya mji taarifa kifo cha Tido Magari na walinzi wake zilisambaa na kufanya kila mtu abaki na butwa.
Waandishi wa habari walipeleka mpaka waligundua chimbo ambalo bwana huyo kafia. Walifika katika chimbo hilo, hakika watu walibaki wanajiangalia tu na kuulizana. Maana ni magari mengi ya wizi yalikutwa maeneo hayo. Yalikuwa ni zaidi ya magari 70 ya wizi, na asilimia kubwa magari hayo Beni ndio alikuwa kamuuzia Tido magari. Siku iliyofuata kila kituo cha redio na TV, taarifa kubwa ilikuwa ni moja tu kwamba mtu ambaye alikuwa anahusika na wizi wa magari mjini afariki dunia kwa kuuawa na majambazi wenzake. Hata wale walinzi wa Tido Magari hakuna hata mmoja ambaye alikutwa eneo la tukio, maana wote walikimbia. Mali zote za Tido Magari zilitaifishwa, ila baadhi ya askari na watu wazito ambao walikuwa wanaishi na kufaidika na wizi wa magari walijiapiza kumkamata muhusika na kulipa kisasi. Ima na wenzake walikuwa wanashindwa hata cha kuzungumza kuhusu Ben. Yaani bado walikuwa hawaamini kama Ben ndio kafanya unyama kama waliouona kwenye TV. Bado walikuwa hawaamini hata kidogo. Wanaamini dogo kuna msaada wa watu ambao walikuwa wanaupata. Mwezi mmoja ulipita, maneno kuhusu kifo cha Tido Magari mtaani yalianza kupungua. Ila tayari askari baadhi ya watu wa karibu wa bwana Tido walikuwa wamebaini ukweli kwamba Ben ndiye ambaye amemuua yule bosi. Kijana Ben naye hakuwa mzembe kutumia zile pesa alizoiba ambazo zilikuwa ni zaidi ya milioni 500. Ben alianza kutembelea viongozi wenye ushawishi na wenye nguvu. Ben alikuwa anapitisha pesa chini chini ili mradi tu hata ikitokea la kutokea kumhusu yeye lisije kufika mbali. Mahakimu kadhaa Ben aliwapa pesa za kutosha mpaka walibaki wanamcheka tu. Wakati baadhi ya askari na baadhi ya viongozi wanamsaka Ben, baadhi ya vigogo wa serikali walikuwa wanafanya juu chini kufanya Ben asikamatwe. Bahati mbaya siku hiyo Ben akiwa hayupo, askari kama 10 walienda nyumbani kwake wakiwa na waandishi wa habari. Walitumia ujanja ujanja kumwekea Ben madawa ya kulevya, kisha walijifanya wamefanya upekuzi wa kuyakamata yale madawa. Kijana Ben alifika nyumbani, alikuta Ndimai kakamatwa na polisi na wanaondoka naye. Basi Ben naye baada ya kufika alikamatwa. Ben alipelekwa kituo cha polisi na kesi yake ilisemekana kwamba haina dhamana yote ile. Kila kuna taarifa zilizagaa kwamba Ben kakamatwa na madawa kulevya. Hata kina Ima waliposikia ile taarifa walibaki wanakenua meno nje. Ben kesi yake ilipandishwa mahakamani huku ikiwa inasadikika kwamba yeye na Ndimai wanafanya biashara haramu. Ben alihisi wale aliowapatia pesa watamtetea, lakini hakuna hata mmoja ambaye anajitokeza. Kifupi, Ben alikuwa kaliwa pesa zake zote na hakuna alichoambulia. Kesi ya Ben ilianza kusikilizwa mahakamani. Hakimu ambaye alikuwa anaendesha kesi hiyo alikuwa ni hakimu ambaye naye alikuwa kashakula pesa za kutosha za Ben. Pamoja na kwamba kesi ilikuwa inambana Ben na Ndimai, hakimu ule bila kujali aliamua kutangaza kwamba Ben hana kesi na yupo huru na yale madawa aliwekewa tu. Katika wote waliokula pesa za Ben ni hakimu peke yake tu ambaye alionekana kwa upande wake. Wengine wote walikuwa ni kama wamemgeuka hivi, na mbaya zaidi wengine walianza kuchomekea ili mradi Ben atiwe hatiani. Vigogo wengine walikuwa wanatolea macho mjengo ambao Ben alikuwa ameujenga na baadhi ya mali nyingine. Yaani baadhi ya vigogo waliungana wakiwa wanataka Ben akamatwe na mali zake zitaifishwe. Maana zikitaifishwa, kwa kuwa wao ni vigogo au viongozi wa serikali, basi wanafanya mpango wa chini chini, zinakuwa za kwao. Baada ya hakimu ule kumpa ushindi Ben, alianza kusakamwa haswa, na mwishowe alisingiziwa kesi ya ubakaji na shahidi wa uongo walitengenezwa. Bwana huyo alijikuta anapigwa kifungo cha maisha gerezani, na waliofanya mpango huo walikuwa ni wale wale vigogo. Ben alikuwa anasakamwa kila kona. Baada ya kama mwezi kupita, kuna mauaji ya mfanyabiashara mkubwa pale mjini alitokea. Mwili wa mtu huyo ulienda kutupwa pembezoni mwa nyumba ya Ben. Hapo kesi mpya ilianza, huku shahidi ukiwa umetengenezwa kwamba Ben ndiye ambaye kahusika na kifo kile. Walitafuta wataalamu wa kutengeneza picha mjongeo. Walitengeneza sura kama Ben, yani sijui ndo AI, na kuonesha kwamba yupo akifanya mauaji. Kesi hiyo ilifanya nyumba ya Ben kuzingirwa na maaskari. Kijana Ben alikuwa yupo mitaani anapiga mahesabu ya kipi afanye. Ndio kwanza Ben alionekana kutokuwa na wasiwasi, yani alikuwa anakunywa tu na kula. Kila sehemu ambayo Ben aliripotiwa kuonekana na raia wema, askari walipofika tu walikuwa wanakuta hakuna mtu.
Nchi nzima Ben alitangazwa kama jambazi sugu. Na yote hiyo ilikuwa inatengenezwa na mazingira tu ili mradi mali za Ben ziende mikononi mwa watu wachache. Ndimai yeye alikuwa yupo chini ya ulinzi mkali sana, alikuwa analala selo kusubiri mpaka Ben akamatwe. Ben siku hiyo katika mizunguko yake alikosokoswa na risasi kutoka kwa askari baada ya kumwona akiwa anakatiza mitaa. Baadhi ya risasi zilimpita Ben, ila kutokana na mwili wake kuwa na dawa za kutosha, hakuna risasi ambayo ilipenya katika mwili wake. Sasa subiri. Jina langu litaotwa mpaka kwenye ndoto wakiwa wamelala. Ben alijiongelesha akiwa amekaa sehemu usiku, huku akiwa na hasira kwelikweli kama vile duma. Ilipofika siku nyingine, Ben alienda mpaka Uswahilini kwenye moja ya nyumba ambayo ilikuwa ipo katikati ya mji. Ben aliongea na mwenye nyumba na alimpatia pesa za kutosha kwamba ampatie chumba na atunze siri yake. Kutokana na wingi wa pesa, mwenye nyumba alikubali na kweli alimpangishia Ben nyumba. Yaani ilikuwa ni Uswahilini kwelikweli katikati kabisa, kiasi kwamba kugundua kwamba Ben angeweza kuishi pale ilikuwa ni ngumu sana. Ben alisubiri mpaka usiku. Baada ya hapo alinunua kofia yake kubwa na kuingia mtaani. Ben alienda mpaka kwa jamaa mmoja ambaye walikuwa wanajuana, na alikuwa ni miongoni mwa wale walinzi waliofanikiwa kuiba pesa za Tido Magari na kutokomea. Ben alizima gari ya bwana yule na kuelekea sehemu. Ilikuwa ni maeneo ambayo nyumba ya viongozi zilikuwa zimejengwa huko. Viongozi wengi walikuwa wanakaa huko. Yaani kama ufike Dar es Salaam uelekee huko Oysterbay, utakutana matajiri wengi sana ama viongozi wa serikali. Ben kitu alichokifanya, wale viongozi wote walikuwa ambao walikula pesa na kumsaliti, alianza kupita kwa mmoja mmoja baada mwingine. Kitu alichokuwa anafanya Ben ilikuwa ni kuteka familia zao, na katika wale vigogo mmoja wao aliuawa na Ben kutokana na ubishi ambao alionekana anauleta pindi familia yake ilipotaka kuchukuliwa. Familia za viongozi wakubwa kama watano zilitekwa na Ben. Kijana huyo alienda kuwafundisha Uswahilini na kuwafungia huko kwenye chumba ambacho kilikuwa ni cha siri. Ndani ya siku mbili, jina langu lisiposafishika, mdogo wangu wasipoachiwa na askari wasipoondoka nyumbani kwangu, familia zenu zinapotea mara moja. Huo ulikuwa ni ujumbe kwa viongozi ambao walikuwa wametekewa familia zao, ujumbe ambao ulikuwa umetumwa na Ben. Hakika familia ni familia tu, yani ilipofika kesho yake tu mtu mwingine tu ndo alisingiziwa na kuchukua madhambi yote ambayo alipewa Ben. Kijana Ben alitangazwa kama mtu safi asiye na matatizo yote yale. Ben baada ya nyumba yake kuachiliwa na polisi, pia Ndimai kuachiliwa na polisi, hapo ndipo aliziachia zile familia. Ila ni kama Ben alikuwa kachochea moto au kaichochea vita, maana awamu hii alianza kusakamwa ili auawe. Yaani kila Ben anapokanyaga mguu wake alikuwa anatumiwa watu. Kutokana na kwamba pale mjini mzee Kipao ndo alikuwa anaaminika kuwa na mamafia waliopinda, basi mzee huyo aliombwa asaidie kwenye suala lile la kumuua Ben. Siku hiyo ilikuwa ni weekend ban. Kijana Ben kama kawaida yake alikuwa kwenye gari yake anarudi nyumbani. Ni kweli alifika nyumbani mida ya jioni hivi, ila alipofika kwake alikuta mazingira yapo tofauti na siku zote. Kutokana na kwamba Ben hakupata ishara ya hatari yote ile, alizama ndani haraka haraka. Kijana Ben alipofika sebuleni alikuta Ndimai kapigwa risasi za kutosha, huku mezani kukiwa na barua. Barua ilisomeka kwamba zamu yako inafuata. Huo ni ujumbe ambao Ben alikuwa kaachiwa. Kiukweli Ben aliumia mno, maana alikuwa kaanza kumpenda Ndimai, binti ambaye alikabidhiwa na yule mtaalamu, na isitoshe alikuwa bado hajamwambia kama anampenda. Ben alijikuta analia kama kachanganyikiwa, maumivu yake yalikuwa hayapimiki. Siku hiyo Ben hakulala, alikesha analia tu mpaka kuna kucha. Palipokucha Ben alienda kituoni kutoa taarifa, japokuwa alijua hatazingatiwa. Badala ya askari kumsikiliza Ben, maelezo yake walimtishia tu kwamba muda wote ule atakamatwa kwa sababu skendo zake zote sio nzuri mtaani. Ben aliweza kurudi akiwa na machungu makubwa sana. Ila kijana huyo akiwa njiani, mara kuna gari ilimzuia mbele yake tu makusudi. Ben alishuka kwenye gari kwa hasira. Alipoangalia mbele walikuwa ni Kinaima Ndio wamemzuia mbele, huku nao wakiwa wanajifanya wana hasira. Ben, nadhani leo siku yako ya kupata adabu yako imefika. Haiwezekani tunaishi maisha magumu baada ya wewe kumuua boss. Yaani hatupati tena pesa kwa ajili ya upuuzi wako. Jerry akiwa anajiamini sana huku kashika bastora aliongea. Beni kutokana na hasira ambayo alikuwa nayo hata maneno hakumtoka vizuri. Kijana alichomoa visu vyake na kutembea kwa kasi kwelikweli. Jerry aliweza kurusha risasi, lakini ile risasi baada ya kufika kwenye mwili wa Ben ilidunda na kudondoka. Kijana Jerry alipigwa na butwa. Alipitiwa na kisu kama upepo. Yaani ilikuwa ni kama kimbunga. Jerry alipoteza maisha pale pale. Ima na Jeko walibaki wanatetemeka huku wakiwa hawaamini kile ambacho walikuwa wanakiona kutoka kwa kijana Ben. Ben ambaye amebadilika, amekuwa kama duma. Chungeni sana. Mkiingia kwenye njia zangu na nyinyi mnakufa mara moja. Sina mudi leo. Ben aliongea kwa hasira. Baada ya hapo alirudi kwenye gari yake na kuondoka kwa spidi. Ndani ya dakika kadhaa tu raia walikusanyika eneo lile kuja kuona mwili wa Jerry. Muda huo Ima na Jeff walikuwa wapo ndani ya gari wanatetemeka na kujilaumu. Haja tu ndio zilikuwa zinagonga kwenye boksa zao. Beni baada ya kufika nyumbani kwake alichukua mwili wa Ndimai na aliupakiza kwenye gari. Baada ya hapo safari ilianza. Ila wakati anaondoka tu pale kwake, kundi la askari nao waliweza kufika pale nyumbani. Beni alikuwa na hasira iliyopitiliza. Siku nzima alitembea na gari mpaka inafika usiku alikuwa yupo njiani. Safari yake ilienda kuishia mpaka kijijini huko alikozaliwa Ndimai. Beni alienda mpaka pale palipokuwa nyumbani kwa kina Ndimai. Ukiwa na usiku huo, Beni alienda kwenye nyumba moja pale kijijini ambayo ilikuwa ni karibu na kwa kina Ndimai. Nia ya Beni ilikuwa ni kuwazima dhana ili aweze kuchimba shimo la kuweza kumzika pale Ndimai. Bahati nzuri Beni alikutana na vifaa ambavyo vilikuwa nje pamoja na jembe, alibeba bila hata kuwazima. Pale pale walipomzika baba yake na Ndimai, Beni alianza kuchimba kwa juu, maana aliona hapo ndio itakuwa rahisi kuchimba. Ben baada ya kuchimba mita chache tu aliukabidhi ule mwili wa Ndimai na kufukia. Baada hapo aliweza kurudisha zana zile alipozitoa. Safari ya kuelekea pale alipoacha gari ilianza. Ilikuwa ni usiku kwa usiku. Beni alifika mpaka alipoacha gari. Kutokana na kuchoka, Beni alilala pale pale ndani ya gari mpaka kuna kucha. Kulipokucha, Ben alianza safari ya kurudi mjini. Awamu hii alikuwa anaona liwalo na liwe tu, yani alikuwa hana huruma na mtu yeyote ule. Kwanza Ben alikuwa njiani, alitoa simu yake na kujirekodi video fupi. Anasema kwamba kama kuna mtu anahisi kahusika kunifanyia ubaya wa aina yoyote ule, akae mkao kupokea matokeo ya kile ambacho likipanda. Huu ni muda wa mavuno. Awamu hii si kinyonge na kuja kama kimbunga. Na ninatoa onyo kwa mtu yeyote yule anayetaka atangulie mbele za haki, ajaribu kunisogelea mimi. Hayo ilikuwa ni maneno ambayo Ben alijirekodi na kuposti mtandaoni. Baada hapo alijirekodi video nyingine na kuwataja baadhi ya watu kwamba wajiandae kupokea maumivu. Miongoni mwa watu waliotajwa alikuwa ni Mzee Kipao. Hakika ile video ilikuwa ni habari ya mjini iliyosambaa katika mitandao yote ya kijamii. Wengi wao waliamini Beni atakuwa anatania tu. Kijana Beni baada ya kumaliza kujirekodi na kusambaza ile video, simu yake aliweza kuirusha kule kule kijijini na kuanza safari ya kurudi mjini. Beni alikuwa yupo mdogo mdogo tu, hana hata haraka. Ila Beni akiwa anarudi mjini, alipishana gari za askari kama tatu zikiwa zipo spidi kuelekea huko kijijini. Maana location ya simu ile ilionekana ipo kijijini. Beni alifika mjini mida saa 2 usiku. Kwanza baada ya kufika tu mjini, alielekea kwenye duka moja ambalo lilikuwa linahusika na kuuza dhana mbalimbali. Kijana Beni alinunua bonge la paru, yani ulikuwa ni upanga mkali na mrefu kama wa Kijapani. Baada hapo Ben alitoka. Mwenye duka yule baada ya Ben kutoka tu alipiga simu polisi, maana ilikuwa imetangazwa kwamba yeyote atakayemwona Ben popote pale atoe taarifa kituoni. Ben usiku kwa usiku safari yake ilienda kuishia kwa bwana mmoja hivi, alikuwa ni mkuu wa kituo, ila alikuwa ni mtu anayependa sana rushwa. Na bwana huyo alikuwa ni kibaraka wa mzee Kipao miaka kadhaa iliyopita.
Lengo la Beni lilikuwa ni kumkuta bwana yule, lakini bahati mbaya alikuta familia ya askari huyo wakiwa ni watoto wawili tu na mke wa huyo askari. Kwa hasira Beni aliamua kuua wote, na baada ya hapo aliacha ujumbe kwamba bado hajamaliza. Hakika askari yule aliporudi na kukuta hali ile alilia sana kilio cha kusaga meno. Yaani alikuwa analia kama mtoto. Taarifa za mauaji yale zilisambaa kila kona na zilifanya kazi ya kumtafuta Beni iongezeke. Kijana Beni alikuwa hajali. Siku hiyo akiwa anatafutwa kila kona, alionekana anakatiza na bodaboda akiwa kavaa helmet. Sijui pikipiki hiyo alikuwa kaiba wapi, gari yake alikuwa kaacha wapi, kwa sababu zipi, hii ilikuwa haijulikani. Ben safari yake iliendelea mpaka nyumbani kwa mzee Kipao. Ulikuwa ni mchana, jua kali, jua likiwa linawaka, jua la utosi. Beni baada ya kufika nyumbani kwa mzee Kipao aligonga honi kama kawaida yake. Pale getini palikuwa na walinzi wawili. Wale walinzi walipofungua tu walikuwa hawana bahati na Ben, pale pale walikula mapanga vya kutosha. Baada ya Beni kuhakikisha kwamba akawamaliza wale walinzi wote, alifunga geti na kuzama ndani kabisa. Kule ndani kulikuwa na wafanyakazi wa ndani kama wanne. Mke wa mzee Kipao, bahati mbaya siku hiyo ilikuwa ni weekend, mpaka mtoto kipenzi mzee Kipao alikuwa yupo ndani. Beni baada ya kufika kule ndani kwanza akawakusanya watu wote na kuweka chini ya ulinzi. Baada ya hapo alimwambia mke wa mzee Kipao kwamba ampigie mzee Kipao simu mara moja, tena video call. Na kweli simu ilipigwa na mzee Kipao alipokea ile simu. Mzee, nipo nyumbani kwako muda huu, nakupa dakika 2 tu na kutumia akaunti ya benki, ingiza kiasi cha shilingi bilioni 1 muda huo. La sivyo unakuta familia yako yote nimekatakatwa, nimeigawagawa na kuichambua chambua kama karanga. Hayo ilikuwa ni maneno ya vitisho ya Beni kuonesha kwamba yupo serious akitaka kutekeleza jambo la kwake ambalo alikuwa amelipanga. Mzee yule akiona jingatangata alimkata sikio pale yule dada wa kazi. Mzee Kipao alikuwa yupo kwenye kikao kuhusu kampuni zake. Alijikuta haja ndogo tu inamtoka. Bila hata kujizuia, mzee Kipao aliingia kwenye simu yake na kuhamisha pesa kiasi alichoambiwa kutoka kwenye benki akaunti yake na kwenda kwenye akaunti ya Ben. Mzee Kipao alikuwa anajiamini sana kwa sababu aliamini akaunti hiyo ya Ben itazuiliwa muda wote na pesa zake zitarudishwa. Ndio maana alifanya vile kwa uharaka zaidi. Beni akiwa hana hata wasiwasi nyumbani kwa mzee Kipao, mara ujumbe uliingia kwenye simu yake kuthibitisha kwamba akaunti yake benki impokea pesa. Ben alikuwa na simu zaidi ya 4. Kitu alichokifanya Beni pale pale, zile pesa alihamishia kwenye akaunti nyingine, na ilikuwa ni akaunti ya jamaa yake ambaye alikuwa ni mmoja wa wale walinzi wa Tido Magari ambao walibahatika kuiba pesa. Na bwana huyo alikuwa anakaa nchi za nje na akaunti yake ilikuwa ya kimataifa. Ben akiwa pale pale ndani alihisi kabisa hatari. Ben alichokifanya ni kuchomoa upanga wake. Hakika jamaa hakuwa na huruma tena, yaani hakubakiza hata mtu mmoja. Aliisambaratisha ile familia. Baada ya hapo Ben alitoka mule ndani kwa spidi sana. Ben anavyotoka tu getini, askari nao walikuwa wanafika na walimwona Ben akiwa anatoka. Hakika mfukuzano uliotokea pale ulikuwa ni mbalaa zito. Yaani Ben alikuwa anaendesha pikipiki kama anataka kupaa. Askari wakiwa wanarusha risasi, lakini hakuna risasi ambayo ilikuwa inampata Ben. Katika mazingira kutatanisha, Ben aliwapotea askari na kuingia kusikojulikana. Kutokana na nguvu ambazo Ben alikuwa nazo, Ben alikuwa na uwezo wa kujificha sehemu na asionekane kwa macho ya kawaida. Ben alikuwa akajificha kwenye moja ya uchochoro, lakini askari alimsaka pasi mafanikio yoyote. Mzee Kipao baada ya kukuta familia yake imeuawa, presha ilikuwa imepanda juu, hali ilikuwa sio hali. Kutokana na uzee wake ndio ilikuwa kabisa yani ilikuwa anapumua kwa shida sana. Hakika mzee alikuwa kachanganyikiwa sana, maana mtoto wake naye ambaye alikuwa ni tegemezi lake naye alikuwa kasambaratishwa. Siku hiyo ilipita huku Ben akiwa katangazwa kama adui wa taifa na jambazi sugu la kutisha. Yaani hakuna ambaye alikuwa hamjui Ben nchi nzima, kiasi kwamba wahuni wa mtaa walianza kujipa jina Ben ama AK yao, kwamba mimi ni jini aka Ben.
Siku zote hata mtu awe mchawi vipi huwa anakuwa na wafuasi wake tu. Pamoja na yote ambao Ben alikuwa anafanya, lakini bado mitaani kuna watu ambao walikuwa wanamsifia na kudai kwamba anaondoa mafisadi kwenye nchi. Pia wahuni wengi mtaani walikuwa wanatamani kuwa kama Ben. Jeshi la nchi lilipewa kazi maalumu ya kumsaka Ben kila mahali, lakini kijana huyo kila anapoambiwa kuonekana, wakienda walikuwa wanapishana naye tu kama upepo. Yaani Ben akipita sehemu kila mtu alikuwa anamuogopa kiasi kwamba hata vitu madukani alikuwa anachukua bure. Katika wale vigogo ambao walikuwa wamekula pesa ya Ben na kumgeuka, Ben alianza kupita mmoja mmoja, wengine familia zao zilikuwa zinapotea kimazingara. Yaani alikuwa anasambaratisha kwa kuwaua wote. Waliokuwa wananusurika basi ilikuwa ni afadhali yao. Baadhi ya viongozi wengine waliokutana na upanga wa Ben walienda na maji. Na ilifika kipindi baadhi ya viongozi wanaojijua walihusika kumuingiza Ben kwenye matatizo walianza kukimbia nchi na kwenda nchi jirani, maana walikuwa wanapata taarifa kile ambacho kilichowapata wenzao. Nchi nzima viongozi wala rushwa na mafisadi walianza kuliogopa jina la Ben. Kwanza vyombo vya ulinzi vilikuwa vimeshindwa kumkamata, yaani kila siku walikuwa wanafanya matukio mtaani na hakamatwi hata kuonekana. Ben aliamua kutulia kufanya matukio ili kuwapumzisha watu. Yaani ilipita miezi kama miwili hivi kukiwa hakuna tukio lolote lile linalohusiana na Ben. Upande wa Mzee Kipao, kutokana na presha na magonjwa uzeeni pamoja na mawazo, alifariki dunia. Msiba wake ulikuwa ni story kubwa sana kila kona. Kutokana na matukio ya Ben kupoa halafu Ben kuacha kuonekana mitaani, watu walianza kueneza taarifa kwamba kakimbia nchi, wengine walikuwa wanadai kwamba amekufa. Yaani miezi kadhaa ilipita huku Ben akiwa anaishi kwa jamaa yake pasi kutoka ndani hata kidogo. Labda angelitoka usiku tu, tena kwa maficho sana. Kutokana na ukimya ule, viongozi baadhi walianza kurejea nchini, maana taarifa zilisambaa kwamba Ben katorokea kusikojulikana, huku wengine wakiwa wanadai kwamba aliuawa na wanajeshi kisirisiri. Jeshi nalo ili kujisifia ama kujisafisha kwa wananchi na kuonekana sio jeshi la wasiwasi, walitangaza kwamba Ben kakimbia nchi baada ya kupigwa risasi kadhaa, na wataendelea kumsaka kila upande wa dunia ikiwa atakuwa yuko hai au amekufa. Basi Ben kila alipoona taarifa zile alibaki anacheka tu. Mwaka mzima ulikatika, swala la Ben mtaani lilizima kama mshumaa. Ila ndio hivyo tu, historia iliandikwa na jina lake lilibakia kama AKA ya watu mitaani, hasa wale ambao wasumbufu na wababe, kwamba mimi ni Ben. Kijana Ben naye baada ya kuona sekeseke la yeye kutafutwa limepungua, aliona wacha atafute sehemu nyingine ya kuishi ili akaishi maisha yake ya amani, maana kama ni pesa alikuwa katengeneza za kutosha. Beni alitoroka kupitia njia za panya akiwa anasaidiwa na rafiki yake yule mpaka nchi jirani. Baada ya Beni kufika nchi jirani, alitafuta ndege ya kukodi mpaka huko ambako alikuwa akapanga kwenda kuishi, ambako aliamini hakuna mtu yeyote yule atakaye ampate. Jina la Beni lilibakia historia, huku baadhi ya watu walioondokewa na familia zao kutokana na dhoruba ya Ben wakiwa wamebakia na makovu na kulilaani jina la Beni maishani mwao. Msikilizaji, hii simulizi ilikuwa ni ya kibabe kwelikweli, ambayo haimgusi mtu yeyote wala uhalisia wowote wala nchi yoyote wala kiongozi yoyote. Nia na madhumuni ni kuelimisha na kuendelea kudumisha utamaduni wa kufanya mema katika jamii na si kufanya mabaya. Na huu ndio mwisho simulizi. Asante kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho nilipokusimulia hii simulizi kuanzia pale na kati ya sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya nne ambayo ni sehemu ya mwisho. Nimeamua nikupe package baada ya kunidai jamani siku karibia mbili kwamba jamani Chilimo unaleta lini simulizi, lakini hali yangu ya kiafya haikuwa nzuri. Bila shaka umesikia sauti yangu vizuri, lakini bila shaka tutakutana katika simulizi nyingine nzuri kabisa ambayo itakujia hivi punde. Bonge moja ya simulizi, usikose kusikiliza kisa hiki cha mapenzi ambacho kitakuweka mdomo wazi. Kama sio mdomo wazi basi kuelimika zaidi na kile ambacho kitatokea katika hiyo simulizi. Simulizi bwana ya masuala ya ndoa, familia na hata maisha mengine ya kiujumla. Sitohitaji jina, bali utaiona hapo muda sio mrefu. Asante kwa kuendelea kuwa na mimi.